Natumai kwamba umekuwa na siku njema sana na afya iko salama salmini. Karibu sana katika Viwanjani, ikiwa leo ni Septemba mosi mwaka 2025. Tumeuondoa mwezi Agasti na sasa ni mwezi Septemba, tukiwa tumesalia na mwezi Oktoba, Novemba alafu Disemba tulimemba kabla ya kuweza kuhitimisha mwaka 2025. Inawezekana kuna malengo ambayo uliyaweka tangia mwezi Januari, kwa hiyo ni wakati sasa wa kuweza kuangazia angazia mambo yapoje na mipango mingine mikubwa sana. Karibu sana, mimi naitwa Saidi Salim Msumi. Kuna mengi sana ambayo utaweza kuiangazia, machache ambayo kati ya mengi ni kuhusiana na kikosi cha Tanzania Taifa Stars kikiitwa na Hemedi Suleiman Morocco hapo jana. Nyota Edmund John Yahya Zaidi Braziliano akiweza kujumuishwa katika kikosi cha Taifa Stars. Kumbuka Stars ina michezo miwili ya kufuzu fainali za kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Congo Brazzaville pamoja na Niger, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Amaan Zanzibar. Ukiachana na hayo, ni uzinduzi wa jezi za wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana. Kuna stori nyingi sana ambazo utakwenda kuzisikia, comeback ya kibabe zaidi ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Mufulira Wanderers. Tutakwenda kuangazia hapo baadaye tukio zima la uzinduzi wa jezi na kadhalika. Lakini wakati hayo yakiwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wakizindua mtoko wao kuelekea msimu wa mashindano wa 2025-26. Upande wa pili ni ununuaji wa tofali kwa kikosi cha Young Africans ikijikita jijini Mbeya. Tutakwenda kuangazia pia matayarisho yake kwa ujumla wake, lakini jambo lingine tamu na zuri zaidi ni kuhusiana na mashindano ya Fountain Play Tournament ambayo yameanza kwa kasi sana, Babati kwa wenyeji kubariki kichapo cha mabao 2-0. Ukiachana na hayo ni utambulishaji wa wachezaji mbalimbali kuelekea msimu wa kimashindano wa 2025-26. Kiungo wa zamani wa kikosi cha Gor Mahia Kogalo Young Africans Khalid Aucho Jinja Maestro akiwa akitambulishwa ndani ya viunga vya Singida Black Stars. Ni usajili ambao unakwenda kutibu kwa kiasi gani katika eneo la kiungo cha Singida Black Stars, lakini pia uzoefu wake mkubwa wa soka la Tanzania. Tutakwenda kuangazia why Singida Black Stars na kuelekea usajili wao kuelekea msimu 2025-26. Lakini ushaijua hiyo bato ya katikati, Mohamed Damaro Camara, Emmanuel Keyekeh Gego pale kati, Morris Chuku pamoja na Khalid Aucho wakiongezeka ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Hayo ni machache ambayo tutakwenda kuangazia, lakini KMC Kino Boys ikimtambulisha Ibrahim Ajib Migomba Kadabra kuwa ni mchezaji wao mpya ndani ya kikosi cha KMC. Sasa Maximo atakuwa ni mwenye zahera mpya kwa Ibrahim Ajib baada ya kutamba akiwa na Young Africans katika kiwango bora sana. Tutakwenda kuangazia pia hayo, lakini bila kusahau katika joto la Afrika ni michuano ya CECAFA Kagame Cup ikitaraji kuanza kesho katika uwanja wa Chamazi pamoja na KMC, lakini pia na uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ikitumika kama ni viwanja vitatu. Mashindano ambayo na ukubwa wake, nyota mbalimbali wamewahi kutamba katika mashindano haya ya CECAFA Kagame Cup. Miongoni mwao huwezi kumwacha mtu kama Bernard Siang Mwalala, wakina Dennis Onyango walikuwa wanafanya vizuri sana, wakina Steven Bengo, imeibua wachezaji wengi, wakina Robert Sentongo na wengine wengi sana. Je, safari hii hali ya mambo itakuwaje wakati bingwa wa mwaka jana alikuwa kutokea nje ya ukanda wa CECAFA? Tutakwenda kuangazia hayo, lakini katika the pitch tutakwenda kuangazia mengi sana, kwa sababu hapo jana FC Barcelona akisimamishwa mbele ya Rayo Vallecano, lakini dili la Alexander Isak kuelekea Liverpool sasa likiwa linakubaliwa sasa kukamilisha katika dili hili. Kuna mengi sana ambayo utakwenda kuyagusia hapo baadaye, zilizobamba mitandaoni, bila kusahau michuano ya wazi ya tennis na yenyewe ikishika kasi kwa ukubwa wake. Mimi ninayokaribisha naitwa Saidi Salim Msumi. Kuna mengi sana ambayo tutaweza kuiangazia, lakini pia yupo hapa Philip Nkini, miongoni mwa unaweza kusema waandamizi wapo hapa. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kuviangazia. Philip, Septemba ni ya moto sana sana, tunasema kiwashe kwa sababu kuna matukio mengi makubwa ambayo yanajiri. Ngao ya jamii, kikosi cha Stars kimeitwa, najua tutakuja kujidiscuss hapo, lakini World Cup qualifiers tunaziita kwa kanda ya Afrika, Stars ikiwa mzigoni, lakini bila kusahau tamasha la Simba Day, wiki ya Mwananchi, Coastal Union na Mangushi, Wote tupo. Mbeya City wanakoma kumwanya na wenyewe wana shughuli yao ya Mbeya City Day. Kwa ni matukio mengi ya kwa mwezi Septemba.
Sahihi kabisa. Ni mwezi ambao umesheheni kila kitu. Yaani kwa mpenzi wa football nafikiri ni kipindi chake cha kuenjoy. Ukianzia hapo ukiacha hiyo, kuna ngao ya jamii, kuna ligi inaanza, kuna La Liga ambayo imeshaanza kupata moto, Bundesliga tumeona kila kitu kinakuwa fresh. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kwa wale wapenzi wa football sasa hivi ni muda wao wa kushikilia remote. Yaani ule muda wa kunyang'anyana remote sasa hivi inabidi lazima uwe na TV nyingine. Uachie wanaangalia kingine, we ushikilie remote kuangalia vya kwako.
Miongoni mwa vitu ambavyo kwenye uandishi tunaita scoop. Kipindi hiki ndo mwendo wa kupigana scoop.
Au mambo mawili mimi wanasema. La kwanza la kufanya ni kuigeuza familia yote ipende football. Ukishaigeuza familia yote ikipenda football, ina maana hamtagombania remote. Mtakuwa mnachagua tu, tuangalie mechi ya Barcelona, tuangalie mechi ya Simba, tuangalie mechi ya Fountain. Kwa hiyo mnakubaliana, hayo ni makubaliano yenu wenyewe.
Yeah. Kwamba jambo lipoje.
Yaani si familia yote imeshageuka inapenda football. Kwa wote mtakaa sebule moja, hamtagombana.
Miongoni mwa vitu ambavyo nimevipenda ni tamasha la Mbeya City ambalo lenyewe pia litaonyeshwa mubashara na Azam. Mbeya City kwa kile walichokifanya msimu 2013-14, lakini unapotaja historia ya Coastal Union, wenyewe wanaita Coastali, kutoka barabara ya 11 jijini Tanga. Ni timu ambayo inabeba historia ya soka la Tanzania kwa ujumla wake. Kufanya vitu kama hivi vinaleta motisha pia mikoani.
Kwanza kwa Mbeya City nafikiri unazungumzia moja ya timu ambayo ina base kubwa sana ya mashabiki Tanzania. Ukitoa Simba, Yanga, nafikiri na Azam, kuna kipindi kile ambacho Mbeya City alikuwa ligi kuu, alikaa katikati ya Simba na Yanga kwenye timu ambayo iliingiza mashabiki wengi sana kwa msimu huo. Kwa hiyo unahitaji timu ambayo inapendwa na mashabiki wengi, kitu cha kwanza. Lakini kingine unahitaji timu ambayo huwa ikiwa kwenye ligi kuu, hata wakati Mbeya City wanashuka, bado walikuwa wana kikosi bora na kikosi cha kuvutia. Kwa nafikiri kitu cha msingi ni kwamba tukubali tu ya kwamba wanaandaa tamasha lao, na tamasha lao nakumbuka wanacheza na Azam.
Na Azam, yes.
Ina maana kuna kitu kikubwa, yani mashabiki wanaenda kupata mechi ambao walikuwa wanahitaji. Unaizungumzia Azam ambayo ina kikosi bora kwa msimu huu. Kila mtu akizungumza sasa hivi anakuambia Azam wana challenge kwenye ubingwa. Yaani hawapo kwa sababu ya kushiriki ligi, bali wana challenge kwenye ubingwa. Na Mbeya City ambayo imefanya usajili mzuri. Kwa hiyo pamoja na tamasha, mashabiki watafurahi pia kuiona mechi nzuri.
Una Philip, kabla unajua unapotaja Mbeya City, unataja wale nyota ambao uko nao, na marehemu David Buruhan, ukiangalia kina John Kabanda, Hassan Mwasapili, wakina Anthony Matogolo, kiungo Steven Mazanda, Mwigane Yeya, David Deus Kaseke, Peter Mapunda. Unaiona ile Mbeya City, kitu gani ambacho unakimisi kwenye Mbeya City ile na vibe lao?
Kikubwa nafikiri ni hiyo aina ya wachezaji ulioitaja. Ya kwamba hautakuwa nao wengi tena. Unaweza kuwa ukampata mmoja au ukawapata wawili au usiwapate wote. Lakini kikubwa kwa Mbeya City nafikiri ni kwamba wanakuja na vijana wapya sasa hivi. Timu mpya, ari mpya. Kinachosubiriwa na watu wengi ni kama ile idadi ya mashabiki ambao Mbeya City walikuwa wanapata. Mpaka mageti yanazuiwa bwana, yanafungwa, mashabiki wasiingie. Kama itapatikana tena sasa hivi. Kwa jinsi ambavyo wenyewe wanazungumza, inawezekana ikapatikana na zaidi ya ile. Kwa nafikiri kitu kikubwa ambacho watu wanasubiri ni hicho. Lakini challenge ambayo walikuwa wanaitoa kwenye timu kubwa. Mbeya City walikuwa wakicheza na Simba, wakicheza na Yanga, wakicheza na Azam.
Ile kama ile 3-3 ile.
Unaiona mechi, yani unaiona mechi ambayo mashabiki wanaitaka. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho watu wanakisubiri kwa sababu timu yao imeonekana kwenye championship. Takwimu zinaonyesha ndio timu ambayo ilijaza mashabiki wengi zaidi kwenye championship msimu uliopita. Kwa hiyo ina maana bado wanaweza wakarudi na hilo vibe huko. Lakini kikosi wanacho kwa sababu timu ikifanikiwa kupanda daraja ina maana bado wana timu nzuri, wana benchi nzuri, lakini kwa watu wa Mbeya wamekuwa wakiziunga mkono sana timu zao. Tusubiri tuone kwenye kile ambacho kitatokea kwenye msimu huu ujao wa ligi.
Kumbuka ni tunaizungumzia Mbeya City, timu ambayo kiukweli msimu 2013-14 jinsi ambavyo walivyofanya na walikamata nafasi ya tatu, na miongoni mwa mechi moja ilikuwa tamu sana, ilikuwa mechi ya Mbeya City dhidi ya Azam Football Club, sare ya bao 3-3 kwenye uwanja wa Chamazi. Chamazi ilijaa kweli kweli, nyota Mwigane Yeye akifunga hat-trick, afu hat-trick yenyewe yote akifunga kwa kichwa. Ilikuwa what a moment katika msimu ule. Pia uzuri tupo na Philip hapa, ndio maana tumegusa sana, lakini kidogo nilimweka bench Godlisten Mulo kwanza atulie kwanza, wakongwe akizungumza sawa, naye alikuwepo alifuatilia, lakini ukongwe lazima ikulebee ile itese ikae pembeni kwanza.
Kwamba Sadio Mane hawezi kuzungumza mbele ya El Hadji Diouf au Omar Daf.
Omar Daf, Ferdinand Koli, Tony Silva, wakina Salif Diao, unaambia bwana Aliou Cisse mwenyewe alikuwa kapteni kwa kocha wake Bruno Metsu 2002.
Hatari kabisa. Ah.
Kwa hiyo unaona kabisa bwana hii ikulebee itese itulie kwanza.
Baraza wakati anaenda Pamba alisema, mimi nimekuja Pamba lakini nimeichukua timu ya mwalimu ambaye amenifundisha mimi nikicheza.
Mwana
Fred Felix Minziro.
Yaani Minziro alimfundisha Baraza wakati anacheza. Kwa anakuambia ni kitu ambacho kinawezekana kwa sasa hivi.
Kwa sababu nakumbuka Baraza alikuwepo, kuna Mike Baraza, kuna John Barasa.
Yeah.
John Barasa alikuwa na mwendo sana wakati anacheza Young Africans. Ilikuwa ni mwanzoni 2005 hivi 2006.
Wanapiga sana.
Striker akiwa ni Abu Ramadhani Amokachi pamoja na Morris Sunguti.
Ngoti babu anajua kweli yule
Football na babu alikabidhi kombe wakati kikosi cha Police Kenya wanakabidhiwa ubingwa msimu huu.
uliopita.
uliopita.
Morris Sunguti ndo alibeba ile kombe, alikuwa ameenda kulipeleka pale.
Anajua sana.
Nikanaambia alikuwa anavizia sana, ikipigwa rebound akija anaweka kamba, Babu Sunguti anashabikia. Sawa, hii ni Viwanjani. Tumeanza hivyo kidogo kukumbusha kumbusha na utamu utamu kidogo, lakini kwa sasa tuanze katika soka letu. Tuanzie katika timu ya Tanzania Taifa Stars ambapo kocha Hemedi Suleiman Morocco ametangaza nyota wa kikosi cha timu ya Tanzania Taifa Stars ambacho kitaingia kambini hapo kesho kujiandaa na michezo miwili ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia mwaka 2026. Stars inakabiliwa na michezo miwili ambapo tarehe 6 itapambana na Congo Brazzaville ugenini kabla ya siku tatu mbele siku ya Jumanne kupambana na kikosi cha Niger katika mchezo wa kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia utakaofanyika katika uwanja wa Amaan Zanzibar. Katika kikosi cha Taifa Stars amewajumuisha nyota ambao awali walikuwa hawapo, Edmund John wa kutoka Young Africans pamoja na Yahya bin Zaidi kutoka Azam Football Club, huku pia akiwajumuisha kapteni wa nahodha wa kikosi cha Tanzania Mbwana Ali Samatta pamoja na Simon Happygod Msuva. Tumsikilize kocha mkuu wa Tanzania Taifa Stars Hemed Seleiman Morocco.
Na nafikiri tutasafiri kwenye tarehe 3 kuelekea Congo and then kuja kumalizia mechi yetu ya pili na Niger katika uwanja wa Amaan Zanzibar. Yakub Suleiman, JKT Tanzania. Hussein Masalanga, Singida Big Star. Anthony Remi, Azam Under 20. Shomari Kapombe, Simba Sports Club. Lusajo Mwaikenda, Azam FC. Wilson Nagu, JKT Tanzania. Mohamed Hussein, Young Africans. Pascal Msindo, Azam FC. Ibrahim Abdalla, Young Africans. Dickson Job, Young Africans. Yusuf Kagoma, Simba Sports Club. Novatius Dismas, Kotzepe FC, Turuki. Yahya Zaidi, Azam FC. Edmund John, Young Africans. Charles M'Mombwa, Floriana FC, Malta. Mudathir Yahya, Young Africans. Clement Mzize, Young Africans. Mbwana Samatta, Le Havre SC, Faransa. Abdul Hamid Sopu, Azam FC. Faisal Salum, Azam FC. Simon Msuva, Altalaba SC, Iraq. Idi Suleiman Nado, Azam FC na Suleiman Mwalimu, Simba Sports Club. Fikiri hao ndio wachezaji 23 ambao wataingia kambini kesho kutwa siku ya Jumanne tarehe 2 kwa ajili ya hizo mechi mbili za Qualify World Cup.
Coach Hemed Seleiman Morocco akiweza kutaja kikosi cha nyota wa Taifa Stars. Ni kikosi ambacho kimejumuisha wachezaji ambao walicheza CHAN, lakini kuna mabadiliko makubwa sana. Coach alizungumza kwa mapana kwamba kuna process, kuna baadhi ya wachezaji wakina Pipino, wakina Shehan, ndio maana wapo pembeni, lakini pia bado unaweza kuona golikipa kama Anton Lemi Mpemba kutoka Azam, timu ya vijana, naye akijumuishwa katika timu. Lakini story imekuwa ni Yahya bin Zaid, kiwango ambacho alimaliza nacho msimu uliopita pamoja na mashindano haya ya mechi za kirafiki nchini Rwanda, amekuwa superb kweli kweli, Braziliano.
Yes. Nafikiri ya zaidi msimu uliopita bado ulikuwa na panda na kushuka kwake, tofauti na msimu wa nyuma wa 23-24 ambaye alikuwa anastahili hata kuingia kwenye kikosi bora cha msimu. Wakati ule chini ya Yusuf Dabo alikuwa anacheza kwenye deep lying playmaker nzuri sana, lakini msimu uliopita karibia mechi 10 za mwisho alimaliza vema sana yeye na Akaminko. Kwa hiyo ilikuwa tunahitaji sana kuongeza nguvu kwenye eneo la chini, kwa sababu CHAN inaweza kuwa pamoja na kufika robo finali, lakini imetuongezea sehemu gani ya kwenda kuziba magepu. Unakumbuka wakati Kagoma akiwa aidha na majeraha ama issue za disciplinary za kinidhamu, kama wakati huo amecollect kadi za njano mbili, mechi iliyofuata ilikuwa inaumiza vichwa vya watu, sababu unawaza midfielder kwenye eneo la chini anabakia kuwa ni yule yule ambaye ndio ana quality ambayo tunahitaji. Lakini kwa sasa unaona kikosi cha sasa hivi ukiangalia kama Yahya Zaidi yumo, unamzungumza Novatus Dismas, unaona kuna kitu ambacho kimeenda kuziba yale magepu ambayo sometimes yanaumiza kichwa. Eneo la ushambuliaji pia nimeona kuna ahueni, yani unapumua ukiangalia kikosi unasema yes. Tofauti na tulivyokuwa tunakwenda kwenye CHAN, ulikuwa unawaza ukimkosa Mzize kwenye eneo la juu unaishije maisha yako ndani ya michezo ya kiushindani. Lakini tayari kuongezeka kwa mchezaji wa ligi kuu ya Ufaransa Samatta, kuongezeka kwa Msuva na kundi la wachezaji waliokuwa CHAN, unaona kuna gap fulani wamefanikiwa kuliziba. So baadhi ya wachezaji wameingia, ni wengine hawakuwaga na collapse nyingi sana, labda kwenye timu za vijana kama Edmund John. Inawezekana hata naye alivyomaliza msimu na Singida Black Stars kabla ya kuja Young Africans, naye alipata michezo kadhaa ya kumalizia msimu uliopita, lakini kumbuka tayari ameingia Young Africans, kuna games za kirafiki tayari ameshacheza, kuna ile training ya pre-season ikashaipitia. Hapa mara nyingi huwa ni watu wanajiuliza amefanya kipi mpaka anapata nafasi ya kuitwa kwenye timu ya taifa. Kwa mara nyingi walimu hapa wanacheza na rekodi zaidi za msimu uliopita, lakini CHAN hii ya juzi huwa wakati mwingine inatusaidia kutoa sababu kwa nini kuna baadhi ya wachezaji wanaitwa kwenye kikosi, kwa sababu ikiwezekana hata kwenye ligi yetu ambayo ndio inatoa wachezaji wengi sana, haijaanza ligi, hata mchezo wa ngao haujachezwa. Matamasha yenyewe haya makubwa ya Simba, Yanga, Mbeya City na kadhalika bado wengine.
Yes,
Kwa hiyo unaweza ukaona bado ni rekodi zilizopita plus michuano ya CHAN.
yes.
Yes.
Philip, pia tumeona coach kamrejesha Mbwana Samatta. Kuna baadhi ya michezo kwa amekosekana, urejeo wa nahodha ndani ya kikosi
Kwanza Samatta anaenda kuongeza kitu kwa sababu Samatta ana uzoefu. Ukichukua national team ile ukiweka pamoja, Samatta atakuwa ndo mchezaji mwenye uzoefu kuliko wachezaji wote. Lakini achana tu na uzoefu, ana uwezo wa kuwapitisha sehemu ngumu ambazo wengi wanaweza wakashindwa kuwapitisha. Samatta unamuona anacheza Ligue 1 sasa hivi. Kwa experience yake ni kubwa, lakini uwezo anao. Samatta haitwi kwa sababu tu ni captain, anaitwa kwa sababu ana uwezo wa kucheza. Pata nafasi kwenye timu inayoshiriki Ligi 1, hata kama unapata dakika 15 dakika 20 kwenye kila mechi, nafikiri ni kitu kikubwa sana kwake. Lakini ana historia na timu ya taifa. Kumbuka hata wakati timu inaitwa kwenda kwenye CHAN, mtu ambaye alikuwa anazungumza sana kuonesha ya kwamba hashiriki ya mashindano, lakini alikuwa anawapa moyo wale vijana ambao wanaitwa ya kwamba kuna kitu ana uwezo wa kufanya. Samatta nafikiri alikuwa anaongoza, kufuatiwa na Msuva kwenye wale ambao waliwapa sana morali ya wachezaji. Kwa hiyo pamoja tu na kucheza, Samatta ana kitu kikubwa sana ambacho anaweza kuongezea kina Novatus, pamoja na kwamba Novatus naye anacheza nje, lakini ana kitu kikubwa sana cha kumuongezea huyu kijana tuliosema ameitwa kutoka Azam, ana miaka anacheza kikosi cha under 20.
Anton Lemi.
Kwa nini? Kwa sababu kucheza naye tu au kukutana naye na kuzungumza naye kuna kitu kikubwa sana anaweza akakiongeza kwake. Lakini tumemuona ni mchezaji ambaye anajituma kila siku akiwa na timu ya taifa. Historia, records zinambeba.
Muro, ingaje mashindano haya yanachanganya wachezaji wa kulipwa na wale wa ndani.
Yeah.
Timu ambayo tunaenda kukutana nazo ni timu mbili ambazo tumeziona katika fainali za CHAN.
Kabisa.
Inaweza kuna picha fulani hivi tunaipata. Kongo jinsi ambavyo walivyocheza, tena Kongo anarejea Zanzibar Amaan, kwa sababu ndio ilikuwa kituo chake pale kwenye kundi D.
Yeah.
Lakini pia Kongo ambaye sisi tunamfuata Niger ndo anakuja.
Tunamfuata, yes. Yeah.
Tumeziona zote. Niger alikuwepo kundi ambalo yupo Uganda, wakati Kongo alikuwepo pale Zanzibar Amaan.
Yes. Zanzibar.
Zimetupa picha, ingawaje kuna mchanganyiko wa wachezaji wengine.
Yes, nafikiri kwa Niger bado sio taifa ambalo linatoa wachezaji wengi sana nje ya Niger. Niger iko karibu sana na Nigeria. Lakini Nigeria ndio taifa linaloongoza kwa kutoa wachezaji wengi kila mwaka nje ya bara la Afrika, ikifuatiwa na Senegal kwa records za miaka karibia 5 iliyopita. Lakini Niger bado wanategemea kundi kubwa sana la wachezaji wale wale wa US Gendarmerie Nationale, Olympique ya pale Niamey, kwa maana mji mkuu wa Niger. Ni wachache wanaotoka nje. Unakumbuka wakati wa hivi karibuni labda kina Victorien Adebayor walikuwa wanatoka. Unamzungumza mtu kama Yusuf Umaru aliyekuwa US Monastir ya Tunisia, wanatoka. Lakini ukiangalia lile kundi la linalotengeneza uti wa mgongo wa Niger, kuanzia kwa golikipa Tanja Jibo Kasali, ambaye hata michuano hii ya CHAN amefanya kazi kubwa sana. Sema ndio hivyo, alikuwa kundi dume. Una Algeria kwenye kundi lako, una Uganda aliyekuwa naye dume, una Guinea, una Afrika Kusini akina Kutumela ambayo ilikuwa pia iko moto.
Una Guinea.
Kwa hiyo kwanza na wao wamefaidika, wamepata testi ngumu sana. Kwenye kila dakika 90 walikuwa wanakutana na timu za kiwango cha juu sana. The same kwa Tanzania. Nafikiri kwa kupitia michuano ya CHAN utakuwa umepata ABC chache, lakini kumbuka kuna krimu itashuka Congo Brazzaville, kuna krimu nyingine itashuka Niger. Usitegemee michuano hii ya kufuzu World Cup utamuona kijana mdogo yule alikuwa anaingizwa Niger, kwa maana ya Ahmat, Abdul Jalal Ahmat.
Yes.
Watatakiwa waweke ile grade A ya kikosi cha kwanza ili na wenyewe waone namna gani wanaweza kufuzu. Nafasi zimeongezeka. Afrika tuna nafasi takriban 9 kwenye World Cup yenye timu 48. Kwa hiyo kuna mataifa 9 yatawakilisha barani Afrika.
Sawa. Sawa. Yes. Tukua tuelekeze kidogo taswira kama tumeipata katika jinsi ambavyo timu hizi zilikuwa zinacheza katika fainali za CHAN ambazo zimemalizika jijini Nairobi. Tukitoka hapo tuachane na timu ya Tanzania Taifa Stars, tuangazie wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo jana walikuwa wamezindua mtoko wao ule kwa ajili ya msimu wa mashindano 2025 2026, tukio ambalo limefanyika katika ukumbi wa Superdome Masaki hapo jana na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali waandamizi. Alikuwepo msemaji mkuu wa serikali ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Gerson Msigwa, lakini pia wadau mbalimbali wekundu wa Msimbazi Simba walikuwepo. Nimeona jana pale mtu kama Hassan Dalal Fidmash alikuwepo, viongozi mbalimbali waandamizi, lakini nilipenda sana historia ya mzee Hamisi Kisiwa alivyokuwa anaitoa wachezaji walikuwa wanacheza hapa hapa na hapa. Lakini miongoni mwa kitu ambacho kilinogeshwa zaidi ilikuwa ni mchezo wa Simba dhidi ya Mufulira Wanderers, ambavyo mzee wetu Tido Dastan Muhando aliweza kuzungumza jinsi alivyokuwa anahuhabarisha umma kupitia redioni kwa kufanya mawasiliano na mtu ambaye yuko Zambia.
Wanderers, yeah. Yeah.
Sasa wakati nasikiliza pale, nafuatilia tukio ambalo linaendeshwa na MC Ahmed Ali pamoja na Fatma Abdallah Chikawe. Sasa nikawa najiuliza, unajua ni uaminifu wa kiasi gani ambavyo yule mtu wa Zambia alikuwa anautoa na huku mzee wetu Tido Dastan Muhando anautoa kwa taifa kwamba Simba anaongoza la kwanza, la pili, la tatu, la nne, na dunia ya sasa ambayo mtu anaweza kukuchepushia kidogo kijijia, ai, ingekuwa hatari.
Na nilikuwepo kwenye tukio na mzee Tido anakuambia kuna muda mpaka alishtuka akasema kila nikikupigia simu unaniambia tumeongeza goli tu. Yaani kama unanichora vile.
Sasa hiyo kama kuna unachora buro, hebu tusikie kwanza.
Lakini
Lusaka Alhamisi, Ijumaa ukapumzika, Jumamosi mechi uwanja pale Lusaka. Na wakati huo rais wa Zambia Kenneth Kaunda alikuwa anapenda sana mpira na yeye alikuwepo uwanjani. Kwa hiyo ungeweza kuona hiyo hali ilivyokuwa, uwanja umefurika Independence Stadium ile. Sasa sisi pia Radio Tanzania tukupeleka mtangazaji, kulikuwa hakuna haja ya kupeleka mtangazaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtangazaji wa kipindi cha michezo. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, nakumbuka vizuri sana. Kwa bahati sijui ni nzuri, huu utani wa jadi ulianza zamani. Kwa hiyo wakati ule utani ulikuwa mkali, na viongozi wetu wawili wa juu walikuwa wote upande ule wa pili. Kwa hiyo mmoja akaniita akaniambia, Tido, hatukupeleka mtangazaji, lakini tunakuomba wewe bila shaka utakuwa una contact kule Zambia, Radio Zambia. Nikamwambia ndio, kwa sababu nilikuwa kiasi kama miezi 5 hivi nilikuwa Zambia University nikisomea mambo ya utangazaji pale. Kwa hiyo nilikuwa tayari na contact zangu pale Radio Zambia. Sasa basi wapigie simu, kila itakayokuwa inatokea utuambie, nenda kwenye matangazo utoe update. Kwa hiyo unakatisha matangazo unatangaza. Bila shaka kwa kutia ule mzaha kwamba mambo huenda kama alikusha manne hapa, bila shaka tutakuwa leo tunahesabu 6, 7, 8 na kuendelea. Kwa hiyo mimi nikakaa, ilipofika saa nikajua mpira umeanza kama robo saa hivi imepita, nikapiga simu newsroom Zambia. Nakumbuka wakati ule kulikuwa hakuna njia nyingine ya kujua. Ilikuwa tu ni kwamba uwe na source moja tu hiyo hiyo. Kwa hiyo nikapiga simu. Jamaa akapokea simu newsroom, nikaintroduce. So, oh, this is Tido from Radio Tanzania. So, okay, fine. Are you checking about the match? I said, yes. I said, oh, fortunately, Simba leading one goal. So, oh, are you sure? I mean, oh, yes.
Sababu wakati pale mzee Tido anapozungumzia kwamba mwanzoni wa miaka ile 79 anafanya kazi kama hii ya wanahabari, nikawa nimetulia zangu pembeni. Mdogo wangu akaniambia, kaka vipi? Nikamwambia mimi bado bwana mdogo sana.
Miaka 46 imepita hiyo mzee.
Kaambia, mimi bado bwana mdogo sana. Nikamwambia acha nitulie, unatulia, unashika peni na karatasi afu unaandika. Yaani uchangii kitu.
Sasa mzee wangu unachangia nini?
Sawa. Lakini hebu tumsikie mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Murtaza Mangungu pamoja na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Zubeda Sekulu akiweza kuzungumzia kuhusiana na tukio la uzinduzi wa jezi.
Napenda kuwakaribisha kwa niaba ya management ya klabu ya Simba Sports Club katika tukio la kipekee ambalo linaenda kuonesha dhamira kuu ya Simba Sports Club kuwa moja ya vilabu bora Afrika. Na dhamira hii tunaenda kuionesha kupitia uzinduzi wa jezi yetu ya mwaka 2025-26 ambayo inaenda kuonesha ni kwa kiwango gani kiu ya wanamsimbazi duniani kote, Tanzania na Afrika imeenda kuzingatiwa. Kutoka kizazi kimoja mpaka kingine, kutoka kushona jezi mwaka 1936 mpaka kuvaa jezi ambayo imekidhi viwango vya ubora. Wanasimba tuna la kujivunia, tujipongeze kwa hilo. Bidhaa zetu wote kwa pamoja tutautumia usiku huu kuonesha ni kwa kiwango gani Simba Sports Club kwa kushirikiana na Jayrutty Diadora tunaenda kuonesha moja ya bidhaa bora Afrika ambazo zitaenda kuwapa wivu au matamanio ya wageni kutoka nchi mbalimbali ambao wanataka kuwekeza katika Simba Sports Club, hasa hasa tunapoelekea katika kuanza ligi kuu ya Tanzania, lakini vile vile tunapoelekea katika tamasha letu kubwa la Simba Day mwaka 2025, ambapo kauli yetu ni ile ile, ubaya ubaya. Kwa kipekee kabisa, ndugu waalikwa, sasa naenda kumkaribisha mwenyekiti wa klabu na makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Bwana Murtaza Mangungu aweze kutoa opening remarks na tuweze kuanza tukio letu rasmi. Makofi kwa mwenyekiti.
DJ mlete mwenyekiti.
Weka Kanyaga kanyaga, Simba nguvu moja, kanyaga kanyaga.
Mwenyekiti anayerudi. Asante, asante.
Simba, amani iwe juu yenu. Asante sana. Nakushukuru sana CEO kwa maelezo uliyotoa. Awali nilidhani kwamba uliyoyasema yangeweza kukizi, kwa kuwa tumechelewa kidogo kuanza hili tukio hii leo, kwa hiyo nisingependa kuzungumza mengi. Jambo kubwa na la msingi ni washukuru sana wale wote ambao wameweza kujumuika nasi jioni ya leo kwa kufika na wale ambao wanatufuatilia kupitia kwenye mitandao na vyombo vya habari. Tunawashukuru sana na shukrani za kipekee kwa wale ambao wamekubali kulipa gharama ya kuweza kuhudhuria tukio hili. Hiyo ni njia mojawapo ya kuichangia klabu yenu na kuchangia maendeleo ya klabu yenu. Asanteni sana. Tangu awali tuliweka ahadi kwamba tunakwenda kusaini mkataba na mkandarasi ambaye tumempa sharti la kutafuta brand ya kimataifa ambayo tutashirikiana nayo katika uzalishaji wa jezi na vifaa vinavyohusu klabu ya Simba.
Chairman Murtaza Mangungu, maana inabidi tuseme chairman, mwenyekiti.
Mwenyekiti kama haitoshi.
Mwenyekiti lazima apewe maua yake kuiongoza club mpaka hapo ilipo.
Yeah.
Of course kuna bodi ya wakurugenzi, lakini yeye ndio mwenyekiti wa club, kwamba mwenye Simba yake ni Mangungu.
Kabisa. Ni miongoni mwa
Mafanikio ya kufika fainali, uzinduzi kama hivi.
yeah, kabisa.
Jana ni kuna aliposimama pale podium, ukasema mwenyekiti anaongea. Tukio zima la uzinduzi wa jezi, Muro ulikuwepo.
Yes.
Ni mabadiliko makubwa sana ambayo soka letu inazidi kuyapiga kutoka katika kuweza kuzindua kupeleka ndani ya club.
Yeah.
Nakumbuka Philip hapa zamani kidogo kupata jezi ya klabu ilikuwa ni shida. Klabu ilikuwa na jezi takriban pia hata 6 kwa ndani ya msimu.
Ndani ya msimu.
Hizi zinakuwaje? Yaani zinatoka tu, yani kupata jezi inakuwa ni shida, lakini kwa sasa utaratibu ulikuwa ni mzuri sana.
Yeah.
Hata national team pia ilikuwa ni changamoto.
Yes, mpaka national team.
Yeah.
National team nakumbuka mimi kuna mchezaji alimpa Samuel Eto'o jezi.
Cannavaro
Ikawa shughuli
Cannavaro, alipompa Samuel Eto'o jezi ikawa shughuli kubwa
ile 2-1
kabisa.
alidaiwa.
kweli, lakini kipindi hichi hata kama angempa jezi 20 kwa wakati mmoja usingekuwa na shida.
Naikumbuka ile iko ni 2-1 ile Yaounde Cameroon.
Yeah.
Dani Mrwanda anafunga bao la kusawazisha, Eto'o anakuja kufunga bao la pili, alivua mpaka jezi akaanza kushangilia, lakini Cannavaro alifanya kazi kubwa sana.
Yeah. Yeah. Phil tena. Yeah, nafikiri kuna hatua imepigwa sana kwenye biashara ambayo inawekezwa kwenye jezi. Unajua jezi ilikuwa inaishia tu kuwa ni vazi tu la kuzitenganisha timu ndani ya kiwanja na mashabiki. Na kuna wakati ilikuwa inafikia hatua mashabiki wanaweza kuwa na jezi za timu hata 10 tofauti barani Ulaya, ili mradi tu ni nyekundu, yuko pale, ana Manchester, ana Arsenal, ana timu ya taifa ya Tunisia, Morocco, ili mradi tu kwamba inashabihiana na traditional color, rangi ya kitamaduni ya club.
Hujahitaji timu yako lakini.
Tuachane nayo kwa muda. So naelewa kilichotokea mzee.
Okay, sawa. Kutokana na matokeo. Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo hatua imepigwa sana na tunaamini anayekuja latest mara nyingi anakuwa kuna magepu ameona kwa waliotangulia. Ameshaona kwenye kampuni A, kwenye kampuni B. Tuna haja ya kuzitaja kwa sababu ya tayari wameshamaliza mikataba, sio? Kwa hiyo anachungulia, anaangalia eneo gani lilikuwa la udhaifu. Na wakati mwingine sio tu udhaifu, wapi nakwenda nikafanye ubunifu wa ziada. Ubunifu wa ziada namba moja sio habari ya kucheza tu na kala ya timu, sijui rangi yake, sio habari ya kucheza tu na material, lakini nani anauza ile brandi. Na ndio maana utaona mtu anaweza akavaa tu kiatu cha kawaida, lakini kwa sababu kina brandi kubwa ya kimataifa, akitembea watu, bwana umeona kiatu cha Msumi kile? Kwa sababu watu wanaangalia mara nyingi chapa iko kwa nani. Mtu akiangalia AC Milan, akiangalia Olympique de Marseille, Sampdoria, timu ya taifa ya Italia, anaangalia okay, ile nembo iko kwenye jezi ya Simba bwana. Kwa sababu Mara nyingi watu wanacheza na historia. Nilimuona Ruud Gullit amevaa ile jezi bana. Nilimuona Mzee Ayu, Pele amevaa ile jezi.
Marco van Basten.
Kwa hiyo utaona namba moja waga ni chapa. Yaani kwa watu wanaothamini thamani ya bidhaa sokoni, chapa ni kitu cha kwanza na cha msingi.
Ulikuwepo Muro, umeiona jezi, umeishika jezi, muundo wake, quality yake ipoje?
Yes. Yeah. Yeah, of course wamepiga hatua kubwa sana ukilinganisha na jezi kadhaa za misimu iliyopita. Unaangalia material ya jezi husika na namna ambavyo itapaswa kudumu kwa muda gani kulingana na mazingira tofauti tofauti, hali ya hewa inafuliwa na maji ya aina gani tofauti tofauti. Hiyo huwa inapima uimara wa jezi huko kwa kiwango gani, lakini namna anavyoweza kumfiti mtu wa size yoyote ya kiumbo, hiyo ni kitu ambacho wamekitazama sana. Lakini designing yake imeendelea kubakia kwenye culture ya timu, ikizungumza utamaduni wa timu kwa ujumla, japo moja kati ya vitu ambavyo havikuzungumzwa sana nilitamani nivione kama mdau wa soka, interpretation ya kila kitu kwenye jezi. Sikuona hicho kitu kiukweli, na mpaka tunaondoka baadaye tukuja.
Ingawa kwa mbele hapa ukiangalia ile jezi ina mnyama Simba ambayo ni nembo ya club kwamba Simba, yani ile ukiizoom ile kwamba hapa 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 mbele.
Yeah. Of course. Yeah, kabisa. Lakini sasa unajua ile inakuwa hata ukiangalia timu ya taifa ya Mali utamuona yule tai kama ndo anatua hivi yuko mbele kabisa ukiangalia vizuri.
Yeah.
Lakini lazima inakuja na interpretation. Inawezekana labda ni kitu ambacho kitafuata mbele ya safari, lakini kwa sasa jezi zinabeba theme, dhamira. Kwa nini kitu kile kiko pale? Kwa nini tumeweka michirizi pale? Kwa nini tumeamua tuje raundi hapa, huku ndo tumeamua kuiwekea nakshi fulani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakwenda vinapiga hatua, lakini kwa maana tu ya ubora wa jezi, kwa namna nilivyoiona live iko vizuri mno, iko vizuri mno na inawezekana ni hatua nyingine. Sasa tunaelekea kama pia ligi yetu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kesho tutaanza kuona hata wachezaji wanaanza kuwa na mikataba ya viatu sasa. Sio tu klabu moja inapea karibia.
Ulichokuwa unakizungumza hicho Muro,
Yes.
ni kitu ambacho weekend hii miongoni mwa clip ambayo imetembea sana ni mazungumzo ambayo alikuwa anayafanya kocha wa zamani wa timu ya Kenya anaitwa Jacob Ghost Mulee.
Yeah. Mule.
Alikuwa anasema unajua kwa nini wachezaji wengi wa Kenya wanakimbilia kucheza Tanzania na sio wachezaji wa Tanzania kuja kucheza Kenya, ni kutokana na uwekezaji mkubwa ambao unafanywa na club za Tanzania, mishahara, maisha yao na hivi na kadhalika, inachochea kwa kiasi kikubwa watu kutamani kucheza katika ligi kuu ya Tanzania.
Yeah. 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 Yeah.
Na hapa ndio ubora sasa unapokwenda kukua, kwa sababu ukimwona kama Mohamed yule Bajaber amesajiliwa, anakuja amekuwa kama mchezaji wa kuonyesha nguo za Simba, jezi official, inazidi kumbrand yeye na kukuza soka letu.
Yeah. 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 Yeah.
Philip.
Yeah, ni sahihi unachokisema, na quality ya jezi ndo kama Muro alivyosema, huwa inaenda kwenye vitu vingi, ukiachana na rangi, ukiachana na muundo, lakini kwa wachezaji kuna vitu vingi sana vinaangaliwa kwenye jezi, kuanzia kwenye uzito, sijui inaweza ikatoa jasho kiasi gani, sababu wanasema kuna material ambayo inatakiwa itengenezwe. Lakini kwa mashabiki ndio kama Muro alivyosema, wanakupa kala tofauti tofauti ili uendane na wewe na rangi yako.
Yeah.
Yeah.
Ndio maana ukienda kuna maduka mengine ukienda kununua jezi atakwambia hii kwako mimi naona pamoja na kwamba umeipenda hii rangi lakini kwako haikai vizuri sana.
Yeah.
Wewe unatakiwa uvae hii hapa. Unaona, kwa sababu mtu mwingine unakuta labda ni mweupe anataka uchukue nyeusi, lakini madesigner anakuambia ukichukua rangi hii hapa ambayo inafifia kidogo inakuvutia zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tumepiga hatua. Hata hicho kipindi ambacho tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na jezi za timu zetu, tulikuwa tuna jezi mbili tu. Tulikuwa tuna jezi, unakuta una jezi ya Simba labda ana jezi ya nyumbani, ana jezi ya away, hana jezi nyingine yote ya kuongeza.
No way.
Lakini sasa hivi ukiwaangalia, mfano hata ukiona Yanga ambao wameshatambulisha jezi zao, unaona Yanga wametambulisha jezi mpaka sasa hivi. Mimi jana nilikuwa naangalia kuna aina 4 au 5. Kwa nini wanakuvuta wewe? Kwa sababu imeshakuwa ni biashara, na biashara hii ndio inayokufanya timu yako iwe na usajili wa wachezaji wazuri, muwe na viwanja vizuri vya mazoezi, kwa sababu ni hela ambao inakuja kuingia kwenye klabu. Kwa hiyo nafikiri ni mapinduzi ambao kama ulivyozungumzia kwenye viatu, kama wanariadha wetu Tanzania wana mikataba ya viatu, Kwa nini kwenye soka ishindikane? Nafikiri na hapo ni hatua, yani ndio njia, ndio sehemu ambayo tunaelekea. Kesho na naamini hapa kwenye ligi yetu kuna mchezaji mmoja kwenye ligi yetu mimi najua kwamba ana mkataba wa viatu. Kwa hiyo ina maana yule mmoja ana uwezo wa kuongeza wengine, wala hata sina haja ya kumficha, lakini najua Dube ana mkataba wa viatu.
Okay.
Yaani yeye hatunui viatu, anatoa viatu na analipwa kutokana na kuvaa vile viatu. Kwa nafikiri na wengine nao watafuata na wengine watafuata.
Sawa.
Ni mabadiliko makubwa sana yapo kwenye soka letu sasa hivi.
Niliona Simba alipost ile Neo Maema kiatu chake nini, jinsi anaandikwa jina na kadhalika.
Yeah. Yes. Yeah.
Sawa, tutoke hapo twende tuangazie taarifa nyingine kwa wakati huu hapa, baada ya kuweza uzinduzi wa mnyama Simba unaupatia quality yake kiasi gani, kwamba mtoko ndo tayari alikuwa tunaonekana pale maduka usiku watu wanaweza kugombania kununua jezi na kadhalika. Ni maendeleo kiukweli ambayo yanapigiwa chapuo kwa ukubwa wake. Kwa hiyo unaweza kuangalia rangi gani ambayo muda mwingine pia unaichukua unampatia zawadi pia umpendaye, kwamba unajua bwana ni mnyama, unaichukua pale pap, unaambia bwana hii hapa bwana, hebu tinga hii. Tunajua tuna wazazi ambao muda mwingine ni mashabiki wa timu A, timu B, timu C.
Kabisa.
Unaambia bwana hii hapa bwana, chukua, utamtoa mradi mambo. Na pia inazidisha pia. Mwana FA kuna wimbo mmoja alisema haipunguzi na nini, inaongeza hadhi. Inatosha hiyo Mulo, hakuna kuchangia tena hapo.
Tusimalizie.
Usimalizie. Sawa bwana, huo ndio uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na kama unaona hapo kuna mnyama Simba hapo mbele hapo inaonyesha, inaashiria nembo ya klabu ya Simba, chapa Bajaber huyo hapo, nyota kutokea nchini Kenya, na uzi wa rangi hapo nyeupe. Sawa, tutokee hapo kwa wekundu wa Msimbazi Simba na uzinduzi wa tukio la jezi kwa ajili ya mashindano, msimu wa mashindano wa 2025-26. Tuelekee kwa klabu ya soka Young Africans ambapo uongozi wa Young Africans umezidi kujikita kambi katika kampeni yao ya kununua tofali, ambapo mabingwa Tanzania Young Africans wameendelea na kampeni maalum ya kuchangia timu hiyo maarufu kama Nunua Tofali, ambapo awamu hii wamekita kambi jijini Mbeya. Idara ya wanachama Young Africans pamoja na maofisa wengine wa klabu hiyo walisafiri kwenda maeneo ya Tukuyu na Kyela jijini Mbeya wikendi iliyomalizika kwa ajili ya shughuli hiyo. Mjenga nchi ni mwananchi. Yanga wanajiita wananchi.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku wanaendeleza lile vibe, na niliona ule msafara ambao ulikuwa ni mkubwa sana.
Yeah, yeah.
Ally Kamwe pia walipost katika official page za Young Africans kusherehekea ubingwa mafanikio yao.
Yeah.
Sasa nikawa nawaza kama msafara ule ndo umeelekea Kyela, Tukuyu, sijui walikwenda Matema kule.
Kyela.
Sasa mwisho wa siku itakuwaje hapa ukija huku jijini siku kilele cha mwananchi, mbona shughuli tunayo.
Matema Beach. Sema sia. Yeah, na ndo ile kitu nasema fans engagement. Namna ambavyo kunakuwa kuna gap dogo sana kati ya klabu na wanachama wake, mashabiki wake. Unajua kuna hatua moja wamepiga Young Africans ambayo inaendelea kuwa sogeza kwenye hatua nyingine. Hasa lile swala la kila mwanachama at least kuwa hai kwenye kadi yake. Yaani kuwa na uhakika kila mwaka tunaipata ada ya mwanachama ambaye yuko hai kwa ajili ya club. Unajua wana matukio mengi ambayo yanaweza yakazalisha mapato kwa club. Sijui jezi, sijui gate collection, sijui utaongelea matukio mengi, umepiga hatua za juu za michuano ya CAF, kuna fedha inaingia, sijui mashindano ya ndani kuna fedha inaingia. Lakini kuna pesa ambayo mara nyingi vilabu vikubwa duniani vyote vina uhakika nayo, kila mwaka ipo kwenye mfumo, ile ada ya wanachama ya mwaka, sio? Sasa ile huwezi ukajihakikishia kila mwaka unaipata kama uko mbali na mashabiki, yani kama huna connection ya moja kwa moja na mashabiki. Sasa hichi ni katika kile ambacho tunazungumza kila siku. Hata contents za vilabu, media ambazo inazipata kila siku watu wanazungumza, bwana habari ni Simba na Yanga tu, Simba na Yanga. Lazima tuwaambie ukweli. Kadri wanavyozidi kukua ndivyo wanavyozidi kutengeneza bondi yao kubwa na mashabiki, ndivyo wanavyozidi kupa sababu milioni kwa nini ziendelee kuzungumzwa kwenye media.
Na hapo Muro
Yes.
naiona flow nzuri ya Young Africans kwenye hilo.
Yeah.
Angalia rais wao Engineer Hersi Angalia Arafat wanavyozungumza kuhusiana na nini maana ya kuwa mwanachama na kuichangia club, alafu mfate yule mkurugenzi wa wanachama, nadhani anaitwa Ibrahim yule.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Ukimwangalia jinsi ambavyo naye ananadi kwamba hata siku ile wakati siku ya paredi la Young Africans alikuwa anazungumzia kadi yako hii hapa, ukichangia ndio mafanikio haya yanakuja.
Yeah.
Alafu shuka chini muangalie Jimmy Kindoki ambaye ni ofisa wa Yanga kuhusiana na masuala mazima ya kadi.
Yeah.
Yani utamwona tu anasafiri, yani hayupo Dar es Salaam, mara atakupo Mwanza, mara atakuwa Kagera. Alafu iangalie department ya habari ya kina Ally Kamwe wanavyochagiza wanachama umuhimu wa kuwa na kadi na kuilipia.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia ile flow jinsi ambavyo inavyotambaa, unaiona kwamba inazidi kuongeza idadi ya wanachama, na ndio maana Young Africa inaonekana ina wanachama wanazidi kujisajili wengi kwenye database kwa ajili ya mfumo ambao wameutengeneza.
Yeah. Kabisa. Yeah, na si unajua ile wanasema seeing is believing. Kuona ni kuamini. Namna mnavyotuonyesha structure yenu inavyofanya kazi kwa kushikamana kuanzia kwenye uongozi wa juu wa rais wa club mpaka kwenye watendaji hawa wa chini kabisa, ile tayari ni message ya moja kwa moja kwamba mwanachama anawajibika kwa kiasi gani. Haki ya mwanachama ni moja tu ambayo mara nyingi inazungumzwa kwa kiasi kikubwa, kushangilia ama kuzomea, hiyo haina shida.
Nakumbusha hapo marehemu Yasin Abdallah Ustaz.
Yes, lakini wajibu wake ni nini kwa klabu? Si tu habari ya kununua tiketi, nitaenda kwenye mchezo, nitanunua jezi, nitavaa, lakini unawajibika kwa kiasi gani ili baadaye uweze kumwajibisha kiongozi wako wa juu. Ni pamoja na kushiriki kwenye mifumo hii ya kiutendaji. Hasa eneo hili mara nyingi linalenga sana tu ni kufanya collection ya mapato kwa klabu, yaani hakuna kingine zaidi ya hizi gharama wanazozitumia, zote ni kuhakikisha wanavuna kwa kiwango gani kutoka kwa wanachama wao.
Unajua ulivyozungumza hivyo kwenye ile interview ya kocha Jacob Ghost Mulee, alisema kwamba angalia kikosi cha Polisi Kenya, hela ambayo walipata, fedha ya mshindi na fedha waliopokea Young Africans ya ubingwa ni mbingu na ardhi.
Yeah. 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 Yeah.
Alafu akwambia timu hii tena inabidi iende kashiriki Champions League. Alafu huku wenzako angalia ile Yanga ambao wadhamini wao lipo papa papa, imetajwa Azam TV pale kama ndio wadhamini wa maudhui na kadhalika.
Yeah. Yeah. Yes.
Alafu akwambia, afu angalia Polisi Kenya jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo unaweza kuangalia mafanikio hayo na jinsi ambavyo wachezaji wanaweza kukimbia.
Yes.
Tutoke hapo kwa Young Africans tuangazie wanalambalamba Azam Football Club, ambapo matajiri wa Chamazi Azam Football Club wamerejea nchini wikendi hii baada ya kumaliza kambi ya maandalizi ya msimu mpya nchini Rwanda. Walicheza michezo minne ya kimataifa ya kirafiki. Azam Football Club ilikamilisha mchezo wa mwisho wa kirafiki siku ya Ijumaa dhidi ya mabingwa wa Uganda Vipers ambao ulimalizika kwa suluhu. Nyota wapya wa Azam Football Club pamoja na wale waliokuwa kwenye kikosi cha Taifa Stars walioshiriki mashindano ya CHAN wanatarajiwa kuungana na wenzao kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kabla ya kuanza kwa msimu. Hata hivyo, wachezaji Pascal Gaudence Msindo, Lusajo Mwaikenda, Yahya Zaidi, Abdul Suleiman Sopu na Faisal Salum na Idi Nado wenyewe wataendelea na kambi ya Stars inayoanza hapo kesho kwa ajili ya mechi ya kufuzu fainali za kombe la dunia zitakazofanyika mwaka 2026. Unaweza kuona huo mtoko, hiyo kisweta hicho kimekaa mahali pake, yani huo mtoko tu track, alafu angalia juu hicho kitrack hicho, hiyo vikulebe intense, ukipita nacho mtaani hicho
Intense kabisa.
Na kuonesha jinsi gani timu iko serious.
mauzo, yani ukiangalia tu yani uongei mara mbili kwanza, inashawishi yani ukikipata hicho kiboko kabisa.
Mtoko.
Wakati Azam Football Club ikiwa imerejea, mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Azam Football Club Abdul Karim Amini Popat ameshinda tuzo maalum ya uongozi kutoka Visionary Awards kwa kutambua mchango wake mkubwa kwenye uongozi wa soka. Kwa hiyo Popat naye ameshinda tuzo kama CEO. Ni jambo la kujivunia, mtu wa mpira, amecheza mpira, anaongoza klabu ya mpira. Philip.
Ya, ni kitu kizuri kwa sababu kwanza ukizungumzia Azam utamzungumzia Popat. Kuna kazi kubwa sana ameifanya Azam mpaka sasa hivi. Umetaja idadi ya wachezaji hapo ambao wanabaki national team.
Na kama rekodi zangu hazipo sawa, Inawezekana kama ni miongoni, anaweza kuingia kati miongoni mwa watendaji wa klabu wa Azam waliokaa kwa muda mrefu pia.
Na mafanikio haya ambayo unayataja Azam leo lazima umtaje. Ndio maana nilikuwa nataka nikwambie umetaja idadi ya wachezaji wa Azam ambao wanabaki na national team. Ukiangalia hiyo idadi, rudi nenda kaangalie miaka mitatu nyuma, ulikuwa unaweza kumkuta mmoja au wawili. Ni idadi kubwa sana hiyo ya wachezaji, lakini hao unaowataja pia asilimia ya hao wachezaji 70 au 80 wanaanza kwenye kikosi cha timu ya taifa. Yaani ikikosekana ni mmoja au wawili. Ni huo utendaji wa Popat unaosemea ndio umewafikisha hapo walipofika. Kuwa na kikosi bora, kuwa na wachezaji bora. Leo ukizungumza mchezaji ambao analipwa bei ghali zaidi, mimi naamini hivyo kwa wachezaji wote. Kuna mtu anasema kwa wazawa, mimi naamini kwa wachezaji wote. Utamtaja kwamba anatoka Azam, Faisal Salum kwenye mkataba wake mpya. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini amefanya kazi yake, na hiyo tuzo aliopewa hajapendelewa. Ana haki ya kuipokea na atapokea na nyingine nyingi zaidi kwa sababu ya njia ambayo ameipitisha Azam mpaka sehemu ambayo ameifikisha sasa hivi.
Muro, Azam alianza kambi Babati na kisha kwenda Rwanda. Michezo ya kirafiki tena ya kimataifa imemjenga kwa kiasi gani Florent Ikenge Ibenge na msimu wa mashindano 2025-26 mpaka hapa tulipofika?
Yes, tena Ibenge alianzia nyumbani kama unakumbuka. Alianza kusanya kundi lake pale Chamazi, akapiga siku zake chache ndo akaenda zake Babati.
Babati.
Kwa Ibenge ni kocha mpya wa Azam, pamoja na mafanikio makubwa aliyoyapata timu ya taifa ya Kongo, Berkane, Al Hilal, bado alihitaji kufahamu mambo mengi sana kuhusu Azam. Inawezekana hakuna mchezaji hata mmoja wa Azam ambaye Ibenge amewahi kumfundisha. Hakuna. Zaidi ya hawa ambao sasa ameingia kwenye timu na wenyewe wameingia akina Issa Fofana, sio? Lakini amekuta watu wapya, tamaduni mpya, aliishi kwenye mataifa tofauti tofauti, lugha tofauti tofauti. Kwa hiyo ilimuhitaji yeye kwanza kuanza kufahamu kundi lake ni lipi. Wanajeshi gani atakwenda nao kwenye vita ya 25 26, nani hatakuwa kwenye mipango yake. Lakini tu kwa tabia kadhaa zilizojionyesha kwa hivi karibuni, utamuona Ibenge kuna baadhi ya makucha ameanza kuyatoa, sio? Ikiwemo aina ya wachezaji ambao amewahitaji kwenye kikosi. Probably mwalimu akisha pick up mchezaji mara nyingi huwa unaamini kabisa yuko kwenye mipango yake. Yaani kushushwa tu Issa Fofana, na wakati aliamini pale kuna Mohamed Mustafa, kuna Manula, kuna Foba, inakupa kuna Mpemba kijana wa under 20, tayari inakupa indications kwamba ana kazi na Issa Fofana, sio?
Kuna Anton Lemi Mpemba
Hawa kina Sadio Kanouté pale, akina Edward Charles Manyama ambaye anamtaka miaka yote tangu yuko Al Hilal, inakupa indications anataka afanye kazi na watu wa aina gani. Hawa kina Jephte Kitambala Bola, kina Benzi Tun. Kwa hiyo utaona tayari kuna kitu ambacho ameanza kukipika. Azam sio AS Vita Club, sio Renaissance Sportive Berkane, sio Al Hilal. Kwa hiyo atatakiwa aisuke kulinda kwanza hadhi yake. Ibenge hata kuwa pale kumbeba mtu kwa sababu tu anatamani kuendelea kulinda CV yake. Bingwa wa kombe ya shirikisho na bingwa wa CHAN akiwa na national team ya Congo. Kwa hiyo si mtu ambaye atakuja pale ukitegemea kuna maslahi ya mchezaji anayalinda. Yeye kwanza anaanza kulinda kibarua chake, ndio uhai wake ulipo. Kwa hiyo amekuja kwenye mazingira fair kabisa. Tunakwenda pre-season pale, alikwenda na kundi kubwa la wachezaji, kaenda Rwanda na kundi kubwa la wachezaji, ameshachuja. Yuko kwenye klabu ambayo haijawahi kufika hatua ya makundi ya michuano yoyote ya vilabu barani Afrika. Sio shirikisho, sio Champions League. Inawezekana ana taski hiyo, ana taski ya kuona kwamba klabu mara ya mwisho kuchukua ubingwa ilikuwa msimu wa 13 14 wa ligi, imeendelea tu kuchallenge hivi karibuni. Kwa hiyo ana majaribio karibia matatu ya kuweza kuthibitisha kwamba kwa nini wamepita kina Sioaba, kina mzee Rachid Taoussi, kina Stewart Hall na kadhalika. Bado kuna mileage hawakuifikia hasa michuano
ya kimataifa.
ya kimataifa. Hiyo ndio taski kubwa ambayo mimi naiona kuliko hata ligi kuu.
Sawa, Florent Ikenge Ibenge.
Yeah.
Tutoke hapo kwa Azam Football Club tukaangazia taarifa nyingine ambapo mashindano ya maalum yaliyoandaliwa na Fountain Gate yameanza hapo jana katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa Babati, ambapo michezo miwili ilipigwa hapo jana. Wenyeji wa mashindano hayo Fountain Gate Football Club iliambulia kipigo cha mabao 2-0 kutoka kwa Tabora United kwenye mchezo wa pili uliochezwa majira ya saa 10 jioni. Kwenye mchezo wa mapema jana, Tanzania Prisons ilitoshana nguvu na Dodoma Jiji kwa sare ya bao 1-1. Ni mashindano mengine tena ambayo yanatoa fursa kwa club kuweza kujipima. Inawezekana kuna levels ya kwenda nje ya nchi kidogo, uchumi na kadhalika, ndo msimu wa ligi unaanza tena, lakini hata mashindano ya ndani kuna ladha ambayo tunaipata. Yaani kuna kitu ambacho nakiona kama mwaka huu kidogo ile mechi za hisani of course na entertainment fulani kama zimepungua, alafu zimekuja sana tournament kuweza timu kuweza kupata mashindano.
Yeah, serious. Yes, unajua kwa nyakati za hivi karibuni utaona vilabu vichache sana vina misuli ya kutoka nje na kuweka kambi nje ya nchi. Simba ataingia, Young Africans ataingia, Azam. Imagine Black Stars yenyewe tu kwa ukubwa wa wachezaji waliokuwa nao, kambi yao mara nyingi wanafanya Arusha, sio?
Arusha. Na uzuri hapo katika kuweza kuangazia hayo, tuweze kumsikia, tuungane na mwenzetu Helen Kawiche kutokea Manyara kidogo, amezungumza na makocha.
Ni michuano ya Tanzanite Pre-Season International Tournament ambayo inafanyika hapa kunako dimba la Tanzanite Kwaraa, na mchezo ulioisha hivi sasa ni Fountain Gate dhidi ya Nyuki wa Tabora. Hawa ni Tabora United, ambapo Fountain Gate wameanza vibaya kwa kufungwa magoli 2 dhidi ya Nyuki wa Tabora, na tuwasikilize makocha kutoka pande zote watueleze mchezo ulivyokuwa.
Huwa anasema magoli ambayo tumeruhusu ni kutokana na makosa binafsi ambayo tumeyafanya. Tulianza mchezo vizuri na nafikiri baada ya kuruhusu yale magoli mawili baadaye tukaanza kutoka kwenye mpango kazi wetu ambacho kilituia vigumu. Kipindi cha pili tulifanya mabadiliko, angalau yalikuwa na impact, lakini bado tunabidi tufanye kazi ya ziada katika eneo la ufungaji. Hiyo ndo na sehemu ambayo naona kwamba inabidi tuifanyie kazi. Lakini pili, wapinzani wetu wameweza kuonesha udhaifu wetu katika masuala ya transition, na sasa tukipoteza mpira tunaonekana kuwa hatuwezi kukabiliana na hiyo hali vizuri. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo nafikiri inabidi tuende kuvifanyia kazi. Kwa mosi, jinsi ya kudeal na transitions za wapinzani. Pili, namna gani ambavyo tunaweza kutengeneza nafasi za kutosha katika eneo lango la wapinzani.
Tournament hii ni kipimo kizuri kwetu kwa sababu ukiangalia maingizo mengi ni mapya, lakini tutafanyia kazi. Hii itatusaidia ili kufanya vizuri zaidi kwenye ligi.
Kiwango cha tumelishwa nacho, lakini tumekosa magoli mengi. Inabidi turudi uwanja wa mazoezi, tufanye kazi, tupate magoli mengi zaidi ya goli mbili tulizopata. Tunaweza kushinda goli nyingi zaidi ya goli 5 ndio tunapata. Lakini mwenyewe umeona magoli mengi tumekosa. Kwa hiyo itabidi tuanze mazoezi, tusawazishe, ili mechi ijayo tupate goli mbili, tupate goli nyingi zaidi ya hizi goli mbili.
Kikubwa ni game plan ya mwalimu, ilikuwa sababu Fountain Gate sio timu mbaya, ni timu nzuri na wana possess sana mpira, kwa ili mradi kwa win, ilikuwa sisi tukucheza kwa ku low block na kutumia counter attack, na kweli tuliweza kupata counter attack na tukasababisha penalty tukaweza kufunga goli. Ni wanatabora wawe na imani na timu yao, tutaendelea pale tulipoishia mwaka jana. Mwaka jana tulimaliza nafasi ya 5, kwa msimu huu tuna aim kumaliza nafasi 4 za juu.
Ninaungana hivi sasa na msemaji wa klabu ya Fountain Gate FC King Mbuzi. Yeye anatuambia michuano hii ina maana gani kwa klabu ya Fountain Gate FC.
Ina maana kwa sababu sisi tumehusika kwa mara ya kwanza kuzileta timu hizi 10 kwenye haya mashindano ambayo pia kwa mara ya kwanza yanafanyika nyumbani Tanzania. Kwetu sisi ni fahari, tumefanikiwa kama waandaaji wa haya mashindano kupitia kamati maalum ya mashindano yenyewe, kwamba tunatumia kama daraja la kutizama wapi tuna mapungufu, wapi tuna ubora, ni namna gani sasa inabidi tuziende mechi za mwanzo, za katikati na za mwisho kwenye msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pindi ambapo utaanza. Kwetu sisi hatuangalii kushinda, narejea tena, tunaangalia nini tunakwenda kukipata kwenye ligi kupitia haya mashindano ambayo tumeyafanya. Baada ya mashindano kumalizika, Helen, kutakuwa kuna wiki mbili mpaka kucheza mechi yetu ya kwanza ya ligi. Kwa hiyo kwenye hizi wiki mbili nafikiri walimu watayatumia mapungufu yote ambayo tutakuwa tumeyaona kwenye haya mashindano, na naamini tunakwenda kuwa bora zaidi kwenye ligi pindi itakapoanza.
Na hayo ndio yaliyojiri hapa kunako dimba hili la Tanzanite Tournament. Mimi ni Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Shukrani sana Helen Kawiche kutokea Manyara. Na stori hiyo nimemwona hapo ndugu yangu Issa Liponda Mbuzi.
Kuja kwa jita ni mfalme wa soka la wanawake. Sasa hivi nikimuuliza bado ni mfalme, anasema hajatokea mtu mwingine, lakini ingawaje nipo upande huku. Mashindano ya Fountain yanazidi kushika kasi. Leo ni Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU dhidi ya TDC, wakati mechi nyingine ni City dhidi ya City FC Abuja ambao watapambana na Namungo Football Club the Southern Killers, wauaji wa Kusini. Jambo jema, nimemwona miongoni mwa makocha ambao wanajua kwa analyze the game ni Dennis Kitambi. Anaweza akakuelezea hapa 1 2 3. Miongoni mwa game ambayo alia analyze ilikuwa ni Simba na Namungo, ya sare ya bao 1-1. Alisema kabisa, bwana, tunaenda kupambana na Simba, Simba anafanya hivi, Simba anafanya hivi, Simba anafanya hivi. Afu akaenda kwenye mechi ikawa vile vile. Sasa mnaona niliwaambieni jana. Sasa kuna mtu mmoja nimuuliza nikamwambia, kwa nini kocha alifanya vile? Ni kama alikuwa anatoa mbinu kwa wapinzani wake. Ni mtu ambaye yupo ndani ya Namungo, akasema kocha alifanya vile maksud kwa sababu alikuwa anaamini Simba wasingeweza kubadilika kwa sababu walitoka kucheza mechi na Yanga, walikuwa na siku moja ya kufanya kupumzika, siku ya pili kufanya recovery, siku ya tatu mechi yetu na sisi. Kwa hiyo asingeweza kufanya plan ya game yetu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana kocha alikuwa na uthubutu ule wa kuzungumza vile na kile kilichoenda kutokea.
Sahihi.
Lakini ni mashindano ambayo utayashuhudia mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Nafasi nyingine tena ya kuangazia vipaji, Philip.
Yaani ni mashindano mazuri. Ukiangalia mechi ya jana, mimi nimeangalia mechi ya Fountain na Tabora. Kwa mechi bora sana, mechi ya kuvutia, mashabiki walikuwa wengi, ni kitu ambacho walikuwa wanakisubiri. Hizi tournament ni sisi labda tumechelewa tu, lakini kwa wenzetu mara nyingi sana zimekuwa zikifanyika. Hapo Rwanda kila siku zinafanyika, kwenye pre-season wanatumia, lakini kuna wakati tunawaona hata Manchester wanasafiri wanaenda kucheza hizi hizi.
Sahihi.
Kuna lile kombe la Arsenal ambayo mara nyingi wanalishindaga.
Unaona unaona Emirates Cup ule. Kwa Manchester utaona wanaenda Asia labda wanaondoka wanakutana na Everton na Aston Villa sio na
Wanajivunia nalo.
Yeah.
nani. Ndio hizi tournament za hivi za kujiandaa kwa ajili ya msimu. Hata ile Toyota Yanga aloenda msimu uliopita nafikiri ilikuwa ni aina hii ya mashindano.
Afrika Kusini.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu kwanza unapata nafasi ya kujipima na timu nyingi ambazo zina level sawa na wewe. Hapo leo Fountain atacheza na timu kutoka Kenya, atacheza labda sijui na timu kutoka wapi. Umeona Azam walivyoenda Rwanda, wamepata testi nzuri. Yaani kama kuna sehemu mwalimu ampata testi basi ni kwenye yale mashindano ambayo ameenda kule Rwanda, kwa sababu amekutana na aina ya timu tofauti tofauti zikampa testi nzuri. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu kizuri, na ikiwezekana isiishie hapa, iendelee msimu ujao, wakati mwingine yafanyike kwenye nchi nyingine, watoke waende Kenya.
Tuione labda kwenye kiji tournament kikiandaliwa hapa, Simba na Yanga wakiwepo pale.
Ndio.
Azam. Buro. Buro kakai. Sawa.
Tunatamani tuione kama itatokea. Mbona Man City na Man United wanacheza?
Sawa. Lakini Manchester City na United sio Yanga na Simba. Wakwambia hii kina utofauti kabisa.
Hamna mechi ya kirafiki.
Kuna pre-season Barca na Madrid walichezea Marekani, unakumbuka?
Achana na hiyo. Kaka, hebu wazungumzie watu wa Jangwani.
Si walikuwa wanamtani jembe.
Yaani sema mbili ambazo haziwezi zikakupa pre-season kirahisi duniani, Simba Yanga, Boca River. Yaani uipate pre-season ya Super Clasico kirahisi tu. Haiwezekani.
Hatari sana. Tutoke hapo tuangazie kikosi cha Singida Black Stars, ambapo kikosi cha Singida Black Stars imemtambulisha nyota wa zamani wa Gor Mahia Kogalo pamoja na Young Africans Khalid Aucho Jinja Maestro kuwa mchezaji wao mpya kama mchezaji huru baada ya kuachana na Young Africans. Tayari nyota huyo ameanza mazoezi rasmi ya kujiandaa na msimu mpya mashindano ndani ya Singida Black Stars. Khalid Aucho amesema project ya Singida ndio kitu kikubwa kilichomfanya asalie kunako ligi kuu ya Tanzania bara. Baada ya utambulisho huu, kwanza ilikuwa ni fununu. Fununu ambazo tetesi zilikuwa zinaarifu kwamba Khalid Aucho pamoja na Clatous Chota Chama watajiunga na Singida Black Stars. Chama bado inabaki kuwa tetesi, lakini kujiunga kwa Aucho kunaleta picha gani Nkini na uwekezaji wa Singida Black Stars na kiu yao ambao mara kadhaa wamekuwa wakizungumza kutaka ubingwa wa ligi kuu?
Yes, kabisa.
Kwanza kwa msimu uliopita Singida alikuwa na timu bora sana kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini na timu na hata nafasi waliomaliza nafikiri inaashiria hicho. Maliza nafasi ya 4 kwenye ligi kuu bara nafikiri ni kitu kikubwa sana kwao. Maingizo mfano Aucho ni mchezaji mzuri sana kwenye ligi yetu, nafikiri kwenye viungo wa kabaji unaweza kama atazidiwa atazidiwa na mtu mmoja, lakini asipozidiwa ina maana yeye Akiwa fiti kwa 100% ndio mtu ambao unaweza kusema ni kiungo bora zaidi kwenye nafasi ambayo anacheza. Singida wamepata mchezaji mzuri. Changamoto waliokutana nayo msimu uliopita, alikuwa anapita kwenye kipindi cha kupata majeraha mara kwa mara. Fikiri kwenye msimu mzima kwenye ligi alicheza mechi 20.
Yeah.
Lakini bado zile 20 zilikupa picha ya kwamba ni mchezaji bora sana. Yaani zile zote ambazo alikuwepo kwenye uwanjani akiitumikia Yanga, nafikiri iliwasaidia kufika pale walipofika. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri kwenye saini ambayo Singida wameifanya ambayo ni bora zaidi kwa msimu huu, labda hii itakuwa ni mojawapo.
Muro inakwenda kubadilisha mentality ya watu kuona usajili kama wa Aucho na kusema Singida wanakuja kupambana, hilo mosi. Lakini pili, vita ya namba ndani ya Singida. Kelvin Nashon aliona ya nini mie, yupo Pamba Jiji Football Club, lakini hapo una Mohamed Damaro Camara, eneo hilo lapo la chini, una Morris Chukwu ambaye anaweza akacheza hapo eneo la chini, ingawaje Emmanuel Keyekeh naye pia ni mzuri wa kucheza hapo chini, lakini Gego mara nyingi anacheza juu.
Yeah. Yeah. Khalid Habibu. Yeah. Yes, of course. Nafikiri kuna muunganiko mzuri kuanzia kwenye benchi la ufundi. Na option ya mwalimu kuruhusu aina fulani ya mchezaji aingie, wakati mwingine inaunganishwa na historia, wamewahi kufanya kazi wapi. Gamondi kashafanya kazi nzuri tu na Aucho ya mafanikio. Msimu wa kwanza wa Gamondi ulitegemea pia ubora wa wachezaji aliyowakuta. Ukiwatoa kina Diarra, watoe kina Mzize hao, kina Aziz Ki, bado uti wa mgongo wa timu kwenye eneo la kati ilikuwa lazima umzungumze Khalid Aucho. Experience yake ni bora kwa Singida Black Stars, sio ndani ya ligi. Nafikiri namtazama Aucho atakavyowafaa kwenye michuano ya kimataifa. Singida Black Stars hawatakuwa tu na ligi kuu na michuano ya shirikisho ya TFF, watakuwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo unapaswa kwenda na options nyingi kulingana na aina ya games tofauti tofauti. Na unakumbuka shughuli yao wanaanza na Rayon kwenye hatua ya preliminary kabisa, sio? Kwa hiyo unaweza ukaona mwalimu anapata options nyingi, lakini anapata ile tunasema mastering ndani ya kiwanja. Nani ni master, nani ni kaka mkubwa ndani ya kiwanja. Aucho ana mengi sana ya kuzungumza ndani ya kikosi ambayo hata kina Anthony Trabitra hawajayafikia, pamoja na kuwa alicheza ASEC, sio? Kwa kiasi kikubwa unazungumza kina Ande Cyril Kofia, Wadamaro umemtaja. Wana vitu vingi sana ambavyo tunasema ni vya kujifunza bila kupitia mazungumzo, yani ni non-verbal learning, kwa maana kila anachokifanya Aucho ni demonstration, ni kielelezo cha nini kinaendelea ndani ya kiwanja. Unajua, unaweza kuwa na kapteni mwingine tofauti amevaa kitambaa, lakini kuwa na Aucho ndani ya kiwanja una kiongozi mwingine ndani ya kiwanja. Unafahamu inavyokuaga, yani kuna timu unakuta anavaa kitambaa mchezaji fulani, lakini ukiangalia ile timu lilivyo kuna wanaume kama watano wote ni makapteni. Unaweza ukakumbuka hata Chelsea ya Mourinho ile. Kitambaa anavaa John Terry, lakini ukimwangalia Didier kiongozi kwenye national team. Lampard ukimpa kitambaa hakuangushi. Peter Cech anaweza akakivaa. Kwa hiyo akina Ballack hawa, akina Ivanovic, Michel Ballack.
Ivanovic hapa nahodha.
Kwa hiyo ukiongeza namba ya viongozi ndani ya kiwanja ni kama umemsaidia mwalimu kwenye benchi la ufundi kuwa na kazi rahisi ndani ya kiwanja. Sasa Aucho mimi kwangu mioga anaingiaga kwenye kazi ya wale ma demonstrative leaders. Kiongozi ndani ya kiwanja ambaye hazungumzi ila shughuli yake na kupush wewe kwenye position yako kufanya kwa ubora. Kwa hiyo ni chachu bora bora sana kwa Black Stars, na labda tuwaweke tu watu wazi. Unajua sio umri unaosababisha player afanye kazi kwa kiwango gani. Leo watu wanaweza wakatabiri, Aucho ndo anamalizia malizia. Una uhakika gani? Yaani kikubwa kinachopimwa ni fitness na utayari ndani ya kiwanja. Ndio kuna mtu ana miaka 40, ile fitness yake hata mtoto wa miaka 25 hamsogelei, ataacha kucheza.
Mfano amekuja kipa wa Madagascar kwa miaka 39 na
Yes.
Toldo.
amepeleka timu finali.
Sawa.
Bwana Toldo.
Yeah.
Sawa, tutoke hapo tuangazie taarifa nyingine ambapo uongozi wa KMC Football Club wenyewe umemtambulisha Ibrahim Ajib Migomba Kadabra kuwa ni nyota wao mpya.
Yes.
Mchezaji huyo amesajiliwa kujiunga na KMC akiwa amemaliza kandarasi yake ndani ya kikosi cha Dodoma Jiji Football Club, na hivyo sasa Ibrahim Ajib anakwenda kuungana na kocha Maximo ndani ya viunga vya Kinondoni Municipal Council. Ni maisha mengine mapya kwa Ibrahim Ajibu ambaye amewahi kupita ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, amepita Young Africans, amepita Azam Football Club, amepita Dodoma Jiji Football Club pamoja na Coastal Union, ambapo ndio klabu kabla ya Dodoma Jiji ambayo ni klabu yake ya mwisho na kujiunga na kikosi cha KMC. Maswali ni mengi, Majibu yanaweza kuwa ni machache kwake Ibrahim Ajibu mwenyewe Migomba, lakini swali pekee ambalo mimi naweza nikaliacha, Maximo anaweza kuwa ni mwenye zahera mpya kwa Ibrahim Ajibu. Tuweze kusubiri katika msimu 2025 26 na nini ambacho kitaweza kujiri, kwa sababu Maximo ni mwalimu mwenye misimamo sana na Ajib kila mtu anaamini katika kiwango cha Ibrahim Ajibu Migomba Kadabra. Wakati tukitoka hapo, tuelekee Mbeya City wanakoma kumwanya, ambapo wenyewe baada ya kurejea ligi kuu ya NBC, Mbeya City imepanga kufanya tamasha la kutambulisha wachezaji wapya na benchi la ufundi siku ya Jumamosi Septemba 6. Tamasha hilo litaonyeshwa mubashara Azam Sports, ambapo litaanza saa 6 kamili za mchana. Papo Nation. Tunaenda kuisubiri pale wadau mbalimbali kutokea Uyole, kutokea Nane Nane, kutokea Sai, kutokea kwa Mama Joni, Ilomba, Mwanjelwa, unakunja kona.
Aha.
Watu kutoka Forest, kutokea Nzovwe kule, tusogee wote sasa.
Wewe tena Google Map.
Sasa mimi si
Sasa unajua mimi Mbeya City hawanikoshi wale mashabiki sio na wale players wao wazawa. Wana ule msemo wao ule kwamba hapa ndipo ambapo liliungua shoka mpini ukabaki. Ukifika pale ukitafsiriwa ile unajua umeingia vitani.
Sasa
Wanakuambia sio japo japile sio kiasele ikiaka, usifanye masiara wewe.
hapo sasa ndo unakutana na mtu mmoja anakuambia, na hapa ni Mbeya City, mimi ni Gwalugano Arthur Ambwene Junior mwaka robo.
Utamtaka ubaya.
Wakikipiga hiyo sio kiala, sio nunu, sio kiala.
Anaitafsiri kwanza.
Ukisikia hiyo sijui nini kiala kinunu sijui. Watu na nyumbani kwao bwana.
Watu na nyumbani kwao.
Au hapo mkute sasa mwamba umalila sasa. Sasa sikio
Wagonga nyundo.
hatari sana Mbeya City, tunaisubiri kwa hamu kubwa.
Msemaji wao mwenyewe nilikuwa anamsikiliza Azam TV anasema wanakuja kupambana na binadamu, wadudu na wanyama. Yaani msemaji anakuambia sisi tunakuja kwenye ligi kupambana na binadamu, wadudu na wanyama.
Sisi tuwasubiri bwana. Tumemisi sana Mbeya City, kuiona Mbeya City ile pale.
Ya
Tutoke hapo bwana, Coastal Union wagosi wa kaya kutokea barabara ya 11 jijini Tanga, na wenyewe pia watakuwa na tamasha lao ambapo klabu ya Coastal Union jijini Tanga inatarajiwa kufanyiwa tamasha kubwa la kutambulisha wachezaji wapya pamoja na benchi la ufundi Septemba 14 kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga.
kabisa.
Tamasha hilo pia litaonyeshwa mubashara kupitia Azam Sports, na tayari Coastal Union nimemwona pale Hussein Diego, kijana ambaye alikuwa online yupo pale katika kama ni msemaji wa kikosi cha Coastal Union, na watu wakawa wanauliza bwana Swabri vipi?
Mtu wa maana kabisa.
Watasema Swabri si alienda kugombania udiwani. Umeona bwana. Kwa hiyo majambo kama hongera sana ukiona vijana wanaaminiwa katika kazi kama hivi, kwa hiyo unakuwa unapatia kongole, na tayari washaanza kutaniana mtandaoni kule hadi chukuchuku anasema Hussein Diego ni mnene wakati anatambulishwa na kikosi cha Coastal Union, isije kama mwishoni tena akakonda.
Yes.
Tuweze kusubiri hali itakavyokuwa. Tutoke hapo tuangazie taarifa nyingine ambapo timu ya masoko ya klabu ya Azam Football Club imeendelea na ziara yake ya kuvitembelea vituo mbalimbali vya kukuza vipaji vya michezo soka hapa jijini Dar es Salaam. Ziara hiyo yenye lengo la kudumisha mahusiano mema baina ya timu hiyo na jamii inayowazunguka. Hassan Hemedi Mvula na undani wa taarifa hii.
Hapa ni Kibonde Maji B. Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Ziara ya timu ya masoko ya Azam FC inaacha furaha na matumaini si tu kwa watoto hawa bali kwa jamii inayowazunguka.
Kitu ambacho nimefurahishwa kwanza, swala la kuja Azam, kwa kweli si mimi peke yangu. Nadhani unaona mkono wa kushoto kuna wazazi wa watoto ambao wanacheza hapa na wakazi wengi wa Mbagala hii Kibonde Maji wamefurahishwa na hili jambo la nyinyi Azam kutembelea, kuja kuwa pamoja na sisi kusupport kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na swala la michezo.
Tumefurahi, tumeshukuru sana, tunawashukuru sana Azam kuja kututembelea, lakini pia tunamwombea kheri. Mwenyezi Mungu ambariki sana kocha wa watoto wetu, maana anawapigania sana mpaka hapo alipofikia.
Tunashukuru sana kwanza Azam Media kwa kuja kututembelea, lakini pia kuleta hamasa kubwa sana kwa vijana wetu. Hii katika eneo letu imeleta chachu kubwa mno kwa kuwafanya watoto wetu sasa Kuimusha vipaji vyao na ari kubwa ya kupenda michezo.
Kwanza kabisa sisi kama idara ya masoko ni kuhakikisha kwamba ile nembo ya klabu ya Azam FC inakuwa inavaliwa na inaonekana Tanzania nzima. Kwa hiyo katika ile ziara yetu ya kimasoko ambayo tunaifanya hapa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, tukaona leo tutembelee kituo hiki cha michezo cha Kibonde Maji B Academy. Kwa hiyo kwanza pia tushukuru uongozi wa kituo hiki kwa kuchagua nembo yetu ambao vijana hawa wanatumia jezi zetu bora kabisa katika shughuli zao za michezo.
Baada ya hapo, neema hii ilihamia upande mwingine. Mara hii hawakwenda mbali na uwanja wao wa nyumbani. Ni kauli mbiu inayoonyesha uhusiano kati ya ubora wa timu ya Azam FC na ubora wa bidhaa zinazozalishwa na kampuni mama ya Azam.
Pasta. Pasta. Twende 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 pale pale pale. Changamka, pasi ile kule. Hapa tani hapa. Pasta, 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 yani usilale. Pasta, usilale.
Hapa ni Mbande Songas. Hii si timu ya watoto ya Azam FC, bali ni vijana wa Galaxy Academy wenye ndoto ya kufika mbali katika mchezo wa soka. Venok Mkisi ni afisa mauzo wa Azam FC, anabainisha lengo la ziara hizo, kuvitembelea vituo vya kukuza vipaji vya mchezo wa soka jijini Dar es Salaam.
Ni mwendelezo wa kujenga urafiki, kutoa chochote tulicho nacho ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, pia na kuwasambazia jezi zetu bora za Azam FC na kadi zetu za bora za Azam FC.
Kwa upande wake, Mshamu Saidi, kiongozi mkuu wa kituo hiki, hakuwa na maneno mengi zaidi ya neno la shukrani.
Tunashukuru sana kwa kupitia Azam FC kwa kutuletea hapa msaada wa maji kwenye kituo chetu. Kwa kusema kweli tunashukuru sana kwenye hili.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Ndio unaweza kukuta kwamba baadaye wanakuja kwa mashabiki wakubwa sana wa Azam Football Club, lakini pia vipaji pia vikapita hapo kuelekea Azam Football Club, kwa sababu wanakuwa na baki na ile nembo ya kwamba kuishi katika kikosi cha Azam Football Club. Tuangazie taarifa nyingine ambapo ukosefu wa timu za soka la wanawake mkoani Simiyu imetajwa kuwa miongoni mwa changamoto zinazoikabili timu ya Raha Queens, bingwa mkoa wa ligi ya wanawake daraja ya tatu, hali inayowafanya wachezaji kukosa mechi za mazoezi ili kujiandaa na ligi ya mabingwa wa mikoa. Wadau wa michezo walioamua kuwekeza kwenye soka la wanawake mkoani Simiyu wameeleza kuwa hali hiyo imewafanya watumie gharama kubwa kuendesha timu hiyo kwa kuisafirisha timu kubwa toka mkoa mingine ili kupata mechi za kirafiki. Mwenzetu Rehema Mwaikema na taarifa hii.
Timu ya Raha Queen ni matunda ya mbegu iliyopandwa na walimu wawili wa sekondari ambao waliamua kuunda timu hiyo kwa kutumia wanafunzi waliowafundisha, na sasa wameanza kusajili wachezaji toka nje ya mkoa wa Simiyu.
Na kwa nini changamoto imejitokeza kuendesha timu ni gharama. Kwa hiyo unakuta ni watu wachache wanaweza kuendesha kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tukihitaji friendly match ili tukutane na timu ambayo ina ushindani, labda tuende Mwanza au tutoke nje ya kanda ya Ziwa huko, kitu ambacho cost inakuwa ngumu. Kwa hiyo tunalazimika, kuna muda tunacheza na shule tu hizi au tunaandaa mabonanza, japo sio kipimo sahihi, lakini kutokana na mazingira inakuwa ngumu kupata timu zile zenye ushindani. Tumewahi kucheza na timu za ligi kuu, nao tulikuwa tunawaomba, lakini hao ni mara chache inatokea. Kwa hiyo unakuta muda mwingi timu inakaa haifanyi inafanya mazoezi lakini inakosa zile mechi za kirafiki.
Timu hiyo imeadhimisha siku yake na kutambulisha wachezaji kwa kucheza mechi na timu ya wanafunzi wa shule ya sekondari Chenge.
Ni golikipa wa Raha Queen, ni golikipa mahiri sana.
Kikosi hicho kimepiga kambi eneo la Nyakabindi mjini Bariadi kujifua kuelekea michuano ya ligi ya wanawake mabingwa wa mikoa.
Sisi kama La Queens tupo kwenye maandalizi makubwa kutokana na aina ya kikosi ambacho tumekiandaa. Kwa sababu ukiangalia tumesajili wachezaji wengi wenye quality kubwa kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba La Queens tunapoenda kushiriki mashindano tunaenda kufanya vizuri zaidi. Timu yetu tumemaliza maandalizi yote kuhusu usajili wa wachezaji katika mfumo wa FIFA Connect pamoja na taratibu zote za TFF ambazo wameziweka kwenye Hii ya daraja la pili katika mabingwa kimkoa kitaifa zote tumemaliza. Tunachosubiri ni ratiba itoke ili la Queens tuende kuwawakilisha wanasimiyu vizuri zaidi.
Tuko vizuri kabisa na makocha wetu wanazidi kutukochi vizuri kwa ajili ya mashindano hayo. Tunajiandaa vizuri kabisa na tuko sawa. Kwa upande wa mazoezi tunaendelea vizuri. Ombi langu kwa wanasimiyu ni kutusapoti sisi kwa sababu kwa sasa mpira wa miguu wasichana ndio kwanza unakuwa.
Jezi, mipira, koni pamoja na pale kambini kututembelea sio mbaya. Simiyu tuna vipaji na tunaweza kufanya ambavyo wanafanya kaka zetu, kwa sababu mpira ni ajira.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Nimependa jinsi ambavyo ile uhodari, kujiamini kwake wachezaji hawa wa soka la wanawake, naamini watafika mbali sana.
Sahihi.
Twende Simiyu tukasapoti vijana. Muro kaniambia atakuwa wa kwanza kwenda Simiyu. Sawa, tuangazie taarifa nyingine ambapo chama cha Tanzania Goju Ryu Karate Association wamesherehekea miaka 52 tangu kuanzishwa rasmi mnamo mwaka 1973.
Mapema tu.
Sherehe hizo zilipambwa na maonyesho ya karate yaliyoshirikisha wanafunzi na wahadhiri, ikiwemo na lengo la kumkumbuka Sensei Nantambu Kamara Bomani aliyekuwa mwanzilishi wa shule ya kwanza ya Goju Ryu nchini Tanzania.
Kareti ni mchezo wa sanaa ya kujilinda inayotumia mikono ambao huchezwa na watu wa rika zote. Kwa mujibu wa kumbukumbu, mchezo huu uliingia rasmi hapa nchini mnamo mwaka 1973. Henry Kihuli, mwenyekiti wa chama cha mchezo huu, anaelezea miongoni mwa faida zinazotokana na mchezo wa kareti.
Karate iko portable, ukiwa peke yako sawa, mkiwa watu wawili ahlan wa sahlan. Karate ni tuseme ni martial arts, kuna martial arts kwa aina nyingi, ziko za Kijapani, za Kikorea, za Kichina. Sasa inategemea, kuna mashirikisho tofauti ya karate. Kila shirikisho limetengeneza taratibu zake, kama wanafanya mashindano watafanya 1, 2, 3, hawa wengine hii imo, hawa wengine hawamo, iko kitu kama hii. Kwa hiyo hakuna sheria, yani hizi ndio zinaamua mashindano ya aina fulani ya karate wakayafanya, hapana.
Yusuf Isa na Sensei Madiwa ni miongoni mwa wakufunzi wa mchezo wa kareti hapa nchini. Wanatufahamisha aina za mchezo huu unaohitaji pia nidhamu ya mwili.
Goju-ryu ina affiliation tofauti. Kuna Tojka, kuna Jundokani, kuna Meebukani na zingine. Kwa hiyo unakuta sisi watu wa martial art amlaga mwenye kichwa kikubwa, kwa sababu karate haina mimi ndo mwenyewe mwenyewe, kutokana na ufanyaji wako. Unaweza ukawa hata unaruka unaenda una nini, lakini kama huwezi kufanya basi utashindwa njiani. Ndio maana tunaishi sana kijamii, tukiwa na shughuli za harusi, kipaimara, maulidi, misiba kama hivi tunaalikana, umeona, na tuna wenzetu wengine wa Shotokan, wa Aikido. Yani mashua tujue ni tuseme kama mfumo wa maisha tu yani.
Sisi kwenye shule yetu tunapokea watoto kuanzia miaka 5 mpaka umri hata kama utakuwa una miaka 115. Sidhani kama kuna umri 115, kama unabahatika kufika, sisi tunaweza kukupokea na kukufundisha na ukawa vizuri zaidi. Unaona? Kwa hiyo mimi nasisitiza watu waje tufanye mazoezi. Sisi tuko hapa asubuhi saa 12 mpaka saa 1:30 kila siku, na jioni saa 1 ya jioni mpaka saa 1:30 au 2 kasorobo tunamaliza.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Sasa mimi nikawa najua hapo kidogo naye Hassan Mvula ataonekana kidogo katika kuturudisha kidogo, maana kucheza karate kidogo kuna style Zenkuze Dutch, Kiba Dutch, alafu kuna Msumi Dutch. Kwa hiyo Msumi Dutch inabidi kufundisha siku moja Godlisten Muro. Tulikuwa hapa katika viwanjani katika soka letu, Godlisten Muro pamoja na Philip Nkini. Mimi ni Saidi Salim Msumi, unaweza kuniita Msumi Dutch, Zenkuze Dutch. Tunarejea.
Rejea tena kwa wakati huu hapa. Asante sana kwa kuendelea kwa nasi. Ni Viwanjani, baba ya vipindi vyote vya michezo hapa nyumbani Tanzania. Mimi ni Saidi Salim Msumi, nipo sambamba na Godlisten Muro pamoja na Philip Nkini kwa ajili ya kuweza kuangazia uchambuzi mbalimbali. Tumeangazia soka letu kwa ujumla wake, taarifa mbalimbali, lakini kwa wakati huu hapa tukaangazie joto la Afrika. Joto la Afrika, tuanzie kuangazia michuano ya CECAFA Kagame Cup, ambapo mashindano ya CECAFA Kagame Cup yanatarajiwa kuanza hapo kesho viwanja vya KMC Complex pamoja na Azam Complex Chamazi Mbande jijini Dar es Salaam. Mashindano hayo yataanza kwa michezo minne kuanzia majira ya saa 7 kamili mchana, ambapo na kuonyeshwa mbashara kupitia Azam Sports 1 HD. Ratiba ya michezo ya Kagame CECAFA Cup kwa mwaka 2025, Katoro FC watakuwa wanapambana na Al Ahli Madani saa 7, wakati KMC dhidi ya Mlandege, wakati APR ama APR wenyewe watakuwa wanapambana na Bumamuru Football Club kutokea Burundi, wakati Singida Black Stars wanapambana na Ethiopian Coffee saa 3 usiku. Kabla ya kuweza kuangazia Philip pamoja na Muro mashindano ya Kagame, na hii hapa ndo ratiba yenyewe kwa ajili ya mashindano ya hapo kesho.
Naam.
Tutakuja kuangazia hii ratiba kwa undani wake. Mimi kwangu nikiangazia Kagame, CECAFA Kagame Cup inanikumbusha jinsi ambavyo ushindani ambao uliopo, majina ya wachezaji ambao wametoka kucheza, kushiriki, nyota mbalimbali walivyokuwa wanakuja, Atraco ya Rwanda, wakina Jimmy Gatete, wakina Olivier Karekezi, walikuwa wanakuja, wakina Steven Bengo, Villa Club, Simon Masa Masaba, Polisi Uganda.
Yeah.
Miongoni mwa fainali bora ambayo iliwahi kutokea ilikuwa ni kati ya Polisi Uganda dhidi ya Moro United mwaka 2006 Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru.
Yeah.
Moro United wanafungwa bao 2-1. Ni miongoni mwa tournament ambao ukisikia Kagame, Nicholas Musonye yuko pembeni hapo. Nimesema kwamba hii kwa mara hii itachezwa Dar es Salaam na Mwanza. Kikweli ni mashindano matamu kweli kweli, Philip.
Ni mashindano yenye historia yake, yamebeba picha yake. Yaani usisahau Erasto Nyoni anaonekana mara ya kwanza akiwa anacheza timu moja ya Burundi, Vitalo.
Vitalo.
Alionekana kwenye mashindano haya. Yaani wakati huo kuna bosi mmoja ambalo yuko Azam, mimi ndo aliniambia, akaniambia huyu ni Mtanzania, nilikuwa sijui, tulikuwa naye Rwanda. Akaniambia huyu ni Mtanzania, lakini jina lilikuwa kidogo sio, yani halijanyooka kama tunavyojua Erasto Nyoni.
Yeah.
Warundi kipindi kile walikuwa na tabia hiyo. Wachezaji wengi sana walikuwa wakienda kule, anaweza akatumia jina la mtu mwingine alafu akacheza.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo nilimjulia pale. Lakini hao unaowataja wewe, hata ukija ukiangalia kina Mafisango, umaarufu mkubwa sana ulianzia kwenye mashindano haya.
Yes.
Mrisho Ngassa ukizungumza naye anakuambia umaarufu wake mkubwa aliupata kwenye haya mashindano. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika. Unayaona leo yanawakosa Simba, yanawakosa Yanga, yanawakosa Azam kwa sababu ya ratiba jinsi ambavyo imekaa, lakini bado mimi nakuhakikishia ukianza kuangalia kuanzia kesho, ukiwatazama hao unaoona Mlandege, PR, kuna kitu kikubwa sana watakupa kwenye mashindano. Hayajawahi kuaga mashindano madogo hata siku moja. Yaani unachokizungumza wewe leo, anza kuangalia kuanzia mechi ya leo, alafu uone ile quality ya wachezaji ambao utawaona kule. Na mimi nikuhakikishie usajili bado haujafungwa. Kuna wachezaji bado watatoka hapo, wataingia kwenye timu, watatoka timu A ataenda timu B kwa sababu ya ule uwezo ambao wataonyesha. Lakini kikubwa ambacho unakiona pia, lazima tujisifu. Leo tunakuja kucheza Kagame, tutacheza kwenye viwanja gani? Tulikuwa tuna, yani kuna wakati ulikuwa unakuja hapa unatafuta uwanja wa kutumia kwa ajili ya Kagame. Lakini leo unaona mpaka Meja Samuel ndio kucheza uwanja una pichi nzuri, uwanja bora ambao wale wakaguzi wenyewe wa mashindano wakiangalia wanasema ni sahihi. KMC Complex, Azam, kazi kubwa sana imefanyika, kwa hiyo lazima tujipongeze kwenye hilo. Kuna nchi zingine ukienda huwezi kupata hichi ambacho unakipata leo kama ukishaukosa uwanja wa Mkapa.
Philip, tukio gani ambalo la Kagame litabaki kwako? Mi kuna moment ya fainali ya Kagame ambazo ni moment zangu bora mimi binafsi kwenye matukio ya mechi za Kagame. Kabla ya kuanza kuangalia Kagame hii, mfano Kagame ya 2006 ambayo ya Moro United anafungwa bao 2-1, inabaki kuwa bora.
Kagame ya Simba anafungwa bao 1-0 na Yanga. Kenneth Asamoah anafunga bao.
Yes.
Ilikuwa ni moment moja tamu sana, ilikuwa mechi moja tamu sana. Mechi ya Yanga na Azam, Azam wanafungwa bao 2-0, Saidi Bahanuzi na Hamis Kiza Diego ama Kiza, matukio bora.
Azam, yeah. Baruzi.
Na mechi kati ya Azam Football Club 2015 dhidi ya Gor Mahia Kogalo, Gor Mahia ambayo ilikuwa imekamilika sana, ya kina Aucho, wakina Haruna Shakava, Musa Mohamed, Boniface Oluoch, Walusimbi, lakini Kipre Tchetche anafunga, wanashinda bao 2-0.
Yeah. Yeah.
Kopo game tamu sana kwa Stewart John Hall.
Yeah.
Kuna tukio ambalo unalikumbuka la Kagame kwako, unasema that is superb?
Naikumbuka mechi ya APR na TP Mazembe. Ilikuwa inachezwa, mashindano yalikuwa yameandaliwa Rwanda.
Yeah.
Mechi ilivunjika dakika ya 45. Nili mechi, kabla ya mechi mazungumzo yaliyokuwa yanazungumzwa ni kwamba hii mechi haitamalizika kwa sababu kunaonekana kuna vitu vingi sana huko nje.
Yeah.
APR walifungwa goli ambalo wenyewe waliamini ya kwamba ilikuwa ni offside. Dakika ya 45 tu mechi ikavunjikia pale pale, na TP Mazembe nafikiri usiku ule ule waliondoka Rwanda wakarudi kwao. Ile moment mimi inanikumbushaga na inanionyesha ukubwa wa haya mashindano. Lakini mashindano hayakuishia pale, yani bado vibe liliendelea, mashindano yakafanyika na bingwa akapatikana. Kwa ni kitu ambacho mimi kila siku nikikaa nikifuatilia nakumbuka ukubwa wa mashindano jinsi ulivyo.
Said Muro. But, Muro, wakati mashindano haya
Yeah.
yanazidi kushika kasi, tunaenda kuona vibe lingine.
Yes.
Mlandege wamekuwa mabingwa wa Kombe la Mapinduzi mara mbili, tofauti na msimu wa mashindano ambayo ilikuwa ni tofauti kidogo kutokana na kwa timu za taifa.
Yeah. Mara mbili ya timu za taifa. Yes.
Wanakuja huku kuna KMC, lakini mechi zenyewe pia Singida Black Stars wapo kupata nafasi pia ya kutuonyesha misuli na kutuonesha.
Yeah. Yeah, kina Ethiopian Coffee. Yeah, nafikiri unajua Msumi, leo hii Simba na Yanga zimekuwa kama vile Kagame sio saizi yao kwa sababu kuna scale imeongezeka. Unajua zamani CECAFA Kagame kwa vilabu ndio ilikuwa kama Champions League yetu ya ukanda wetu.
Na tukio lingine nililosahau ni Yanga waligomea mshindi wa tatu dhidi ya Simba, mechi ambayo ilibidi ichezwe Benjamin Mkapa.
Yes. Yeah, nakumbuka. Mapema tena ilikuwa inatangulia mapema sana.
Kipindi kile cha uongozi wa Imani Maugira Madega na katibu mkuu alikuwa ni Lucas Kisasa, na Lucas Kisasa alitaka urais wa TFF.
Yes. Yeah. Yeah.
Aliulizwa swali na mwandishi, kama ukuipeleka timu uwanjani, ipo siku hautoipeleka timu ya taifa uwanjani kwenye mdahalo wa kutaka urais wa TFF. Sawa.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo kuna kipimo tulikuwa nacho kwenye soka la Afrika Mashariki na Kati ambao CECAFA ndio ilikuwa tunakitazama kama kipimo cha juu zaidi. Kwa maana vilabu vilikuwa kuvuka kwenda hatua ya makundi ni ngumu. Hatuna rasilimali watu ambao walikuwa wanatosha kucheza hatua ya makundi ya Champions League ama shirikisho Afrika. Kwa hiyo ilikuwa inabakia heshima kubwa inatengenezwa kwenye ukanda wetu ni kwenye michuano ya CECAFA. Simba na Yanga kwa sasa malengo yao makubwa huwa ni kuvuka makundi kwenda robo finali, nusu finali na kadhalika Afrika. Kwa hiyo utaona ukiachana tu na mbanano wa ratiba zao, bado mashindano kama unayaona kama wao tayari washavuka kwenye hicho kipimo. Sasa inakuwa fursa kwa timu ambazo ziko chini ya kipimo cha Simba na Yanga kuyatumia haya mashindano kama eneo lingine za kujiandaa kwenye mashindano ya kimataifa. Kumbuka last season mpaka finali wanacheza APR na Red Arrows ya Zambia, kama unakumbuka vizuri. Moja kati ya game dume kabisa kwenye CECAFA ambazo nimewahi kuzishuhudia. Sasa angalia faida ambayo APR waliipata. Hatua ya preliminary wanacheza na Azam wakamuondoa. Wao wakaenda kukwaa kwenye kisiki cha bingwa Champions League msimu uliopita, Pyramids. Kwa hiyo unaona yaliwaandaa kwa kiasi gani APR kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna vilabu ambavyo ndani ya mataifa yao hawapati mechi za ushindani kuelekea kwenye mechi za Afrika.
Hivi APR pia msimu huu pia wanayo Pyramids kwenye raundi inayofuata.
Yes. Tena raundi inayofuata wako na mabingwa watetezi. Kwa hiyo utaona hawa kina Bumamuru, kina Ethiopian Coffee wanapata game zipi tough kuelekea kwenye hatua ya awali ya CAF. Hapa ndipo ambapo sehemu nyingine ya kujenga vikosi vyao. Philip Nkini ameelezea kwa sababu dirisha halijafungwa watu bado wana option kupitia michuano hii. Kuna watu wanaweza wakafikiri tunaenda kwenye hatua ya preliminary tukiwa tumetimia, ila michuano ikakuonyesha magepu yako wapi, unakwenda kuyafeel. Kwa hiyo nafikiri Timu zimekuja zinaonekana zina uzito wa wastani ama zingine zina uzito wa chini, lakini ndio eneo pekee ambalo linaongeza idadi ya michezo. Bahati mbaya ni kwamba ukikalkulate idadi ya michezo, sio? Ukikalkulate idadi ya michezo vilabu vinapata kwa msimu, unaweza kukuta klabu inacheza haifikishi michezo 50 kwa msimu. Ni michache sana kwa kujenga ubora wa klabu.
Sawa. Yes.
Lakini ukichanganya na hii at least 55 60 kwa msimu inajenga uimara wa kimashindano kwa klabu.
Sawa, hayo ni makundi ya CECAFA Kagame Cup ambayo yalipangwa jijini Nairobi, na ukiangazia kundi A unaweza kuona Singida Black Stars yupo na bingwa wa Kenya, Kenya Police. Naamini kwamba hili ni kundi moja lingine tamu sana, Ethiopian Coffee, Gade Costa kutoka wale ni Djibouti.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia APR ama wenyewe wanaita Apere wapo na KMC, Bumamuru pamoja na Mlandege Football Club.
Apere.
Hii ni ili kundi yes dume sana.
Kundi dume sana hilo.
Lakini pia naona huku Al Hilal Omdurman wapo na ndugu zao Al Ahli Wad Madani.
Amno.
Lakini pia kuna Katoro FC ambao wanatokea Sudani Kusini. Kwa hiyo kuna dabi fulani hivi
Kaka Toro wako ni ligi ya mabingwa eh?
wakati Mogadishu City timu ambayo anaipenda sana Rashid Hamis Don, the heavyweight pandit, the only one in Africa.
Unajua raha ya Group C, wale wote wanazungumza Kiarabu. Yaani Group C lote wanazungumza vizuri Kiarabu. Labda Sudani Kusini kidogo Kiingereza kipo kwa kina Riek Machar.
Lakini sasa mwisho wa siku si yote imetoka kama Sudan.
Sudani. Kwa hili grupu hakuna shida ya kutetana pale kwenye lugha.
Yaani
Tamaduni pale zinafanyika vizuri sana.
kule umezungumzia Riek Machar, lakini rais wao ni Salva Kiir.
Si ndo shughuli walikuwa nayo pale.
Makamu na rais na watu makundi ya kulia huko.
Yeah, lakini
Sawa, ni makundi fulani hivi tamu sana, lakini kama nilivyokuambia hapo kesho Katoro FC atakuwa anapambana na Al Madan.